Nakukaribisha msikilizaji wangu katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu Nana msaidizi wa bosi, Secretary Nana. Katika sehemu ya 4 tulikuwa tumeishia pale ambapo Nana na Bieba walikuwa katika chumba cha hoteli. Nana akataka kuanzisha mambo, lakini Bieba akamwambia wewe ngoja nikuletee chakula kwanza, tukianza hapa sitamaliza sasa hivi. Alafu tukimaliza tutapata chakula ujue. Haraka basi urudi. Ya chap sana kama risasi. Alijibeba na kuondoka akimwacha Nana ambaye alikuwa karibu na kabati lake la nguo. Nana alitoa shati na kuliweka kitandani. Alipoona kitu kingine, aliona sehemu ambayo Bieba mara zote huwaga anasimama. Alifungua mlango ule akiona kutoka kwenye kibaraza. Alishangaa baada ya kuweza kukiona chumba chake akiwa pale. Yaani huyu kumbe ndo maana anasimamaga hapa kunitazama tu. Wewe ngoja nikaoge asinikute mchafu tena mimi. Alipoingia ndani alisikia mlio wa simu na ulikuwa ni simu ya Bieba. Mbona amesahau simu yake? Akiwa anataka kuelekea kuifuata simu yake iliita, aliacha kuifuata simu ya Bieba. Haruna sere. No, okay, usijali kabisa. Tafuta mtu wa kuchongesha ufunguo iko chumba changu nimeupoteza na sijui nimeupoteza wapi mimi. Sawa Madam Nana. Aligeukia simu ya Bieba na ilikuwa imeshaanza kuita. Aliamua kuingia zake bafuni na hapo simu iliita tena ikiwa na jina la my wife, yani mke wangu. Mke gani tena? Ndio swali ambalo anajiuliza msikilizaji, lakini katika sehemu ya 5 tutapata majibu. Mtunzi ni Salma Rashid Ramadhan, director kutoka Simulizi Mix, ndio ambaye nakusimulia simulizi tu. Yani radhi juu ya sauti msikilizaji, lakini burudani itabaki kuwa na utamu ule ule wa simulizi hii ya Nana tunayoendelea nayo. Nana alitoka bafuni hata kabla Bieba hajarudi, akaendea shati la Bieba na kulivaa, kisha akatoka tena na kuelekea kibarazani akitizama chini. Aliona gari la Bieba na alitoka akiondoka pale na kuelekea mlangoni. Baada ya dakika 3 tu Bieba aligonga mlango na Nana akafungua. Ulikuwa unasubiria nini? Ja, nimekuona ukiwa unakuja. Hadi raha yani. Au simu yako ilikuwa inaita? Nana alipiga. Asikuona mimi, alijibu Nana. Achana naye, leo ni siku yetu sisi wawili tu. Nimehakikisha mishikaki imekuwa ni mingi kuliko kitu chochote kile. Basi tukalie kule nje. Nimewapenda mimi. Okay, alijibu Bieba na kutoka nje na Nana. Wakiwa wamekaa pale na kuanza kufungua vyakula kwa ajili ya kula, simu ya Bieba iliita tena na jina lilisomeka vile vile my wife. Upande mwingine wa simulizi. Mbona hauli mkwe wangu? Nitakula mama. Lakini hauli sasa. Au nimwambie auntie akupikie uji kidogo? Nitakunywa tu mtoli hata usiwe na hofu. Alijibu Saleh akiwa anamshika mkono Bi Evelyn. Najua unavyojisikia Saleh, lakini nikuhakikishie tu kwamba haki ya mwanao itapatikana. Najua mama, alijibu Saleh kwa kutabasamu. Brown aliwatizama tu na hakutia neno lolote ile kabisa. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka asubuhi na Bieba alikuwa ameshaamka kitambo sana, ila alikuwa bize akimtizama Nana ambaye bado alikuwa amelala. Alichukua simu yake na kumpiga picha. Alitazama picha ile kwa tabasamu na kuamua kuiweka kwenye screen. Alipokuwa akitazama kwenye screen aliweza kuona missed call 3 na aliona aifungue ili aone ni nani. Alifungua simu yake na upande wa missed calls akiwa na tabasamu, na hapo tabasamu likakata baada ya kukutana na lile jina la aliyekuwa amempigia. Aliinuka kutoka pale kitandani na kumtizama Nana. Alielekea nje ya kile kibaraza chake na kutizama simu yake pamoja na ile missed call. Alikitazama chumba cha Nana kilichopo mbele ya upeo wa macho yake. Alishusha pumzi ndefu na alichoamua kufanya ni kublock ile namba kisha akaifuta kabisa kwenye simu yake. Mlango ulifunguliwa nyuma yake na alikuwa ni Nana. Alienda kumkumbatia na kumsalimia. Good morning. Good morning mke wangu. Nana alijitoa alipokuwa amelalia mgongo wa Bieba na kwenda mbele. Umenihitaji? Bieba alimbeba Nana na kumketisha kwenye ukingo mdogo pale juu. Nitadondoka eti? No, huwezi pata baya lolote ukiwa uko na mimi, amini. Asante, alisema hilo Nana akimtizama Bieba kimahaba. Bieba alishusha pumzi ndefu na kumtizama Nana. Kuna nini? Akauliza Nana, maana aliona Bieba hayupo katika hali ya kawaida. Nataka nikwambie tu ya kwamba nakupenda tena nakupenda sana Nana. Naomba uamini hilo. Sitaki kusikia hivyo kwa sasa hivi. Niambie chochote ambacho unanificha. Bieba alifumba macho yake, alishusha pumzi tena na alimshusha Nana pale juu, kisha akamshika mkono na kwenda naye kwenye kiti. Alikaa na kumruhusu Nana akae juu yake. Nana alipoketi tu Bieba alimshika vyema Nana na kumkumbatia kiuno chake na kumvuta karibu yake zaidi, alafu akamlalia kifuani. Sitakuficha hili daima, lakini sihitaji pia kukwambia sasa hivi mpenzi. Mapenzi yetu bado ni machanga sana. Sitaki kukupotea, sijui kama nitaweza kupumua kweli. Aliyasema hayo Bieba kwa uchungu na machozi tu ndo alikuwa ameanza kumdondoka. It's okay, samahani kama nimekukumbusha kitu ambacho hukutaka kukumbuka kwa sasa hivi.
Hapana, una haki ya kufahamu hili kwa sababu ni kubwa na lizito, lakini sio kwa sasa hivi. Niamini mimi, nitakwambia sio kwa sasa. Usijali na kuamini Bieba, wakati sahihi utakapofika utaniambia, na kama hutataka kuniambia milele pia sitakuhukumu. Nitakwambiaga, alijibu Bieba na kumkumbatia zaidi. Nana naye alibaki akimgusa gusa kichwani kwa kumpapasa. Upande mwingine wa simulizi, tunaweza tukashinda wote leo. Kwa nini? Hujisikie vizuri leo? Aliuliza Brown. Hapana, ila nahitaji mtu wa kukaa pembeni yangu tu. Sijisikii vizuri hata kidogo, najua kabisa kama nimempoteza mtoto wangu. Umeanza tena? Aliuliza Brown. Hivi kwa nini hutaki kuniamini? Sasa wanakuamini na sitaenda popote pale kama ulivyosema, unahitaji mtu hapa ndani. Nashukuru kwa sababu leo umenisikiliza. Kila mara waga nakusikiliza wewe tu, na hiyo ndo furaha yako. Kwa sababu unaona kabisa kwamba unaweza kunicontrol kwa kadri unavyoweza. Sali alimtizama mumewe Brown na kuongezea neno kabisa. Upande mwingine wa simulizi, Bieba alifumbua macho yake taratibu baada ya kulala kwa masaa mawili na alimkuta Nana akiwa anamtizama kama alivyokuwa amefanya yeye mwanzo. Bieba alitabasamu na kuinua mkono wake akimziba Nana macho yake. Mwanaume haangaliwi hivyo wewe. Asante mpaka kwambia wewe mzuri, alihoji Nana akiwa anautoa mkono wa Bieba. Bieba alimshika Nana na kumpindua kwa kumfanya yeye alale chini kisha yakawa juu yake. Unajua kwa nini napenda macho yako? Alijibu Nana kwa kukataa. Bieba alikutanisha mikono na Nana juu na kumbusu. Kwa sababu anaweza kujieleza unataka nini? Nana aliishia kucheka tu na waliweza kuvurugana pale bila hata kukumbuka ya kwamba na walipaswa kuwa katika tukio. Upande mwingine wa simulizi. Hii event ya leo umeelewa kweli? Aliuliza Doi. Sema na wewe. Maana hakuna hata bosi mmoja aliyefika na ndo kushapambwa na zimebaki dakika 10 tu, hakuna Nana wala huyo Salih. Alisema Kurwa. Ukuta imeahirishwa na hatujui. Wangesema bwana ndo nisa kutuleta kuanzia asubuhi na wengine tulishaingia na gharama za makeup hapa, alafu waje waseme tu eti wameahirisha. Sio bwana, sio sawa kabisa hiyo. Utawaweza matajiri wewe wakisema wamesema. Doi alitizama nyuma ya ukumbi na alikuwa ameshajaa wafanyakazi wa upande wa madesigner pamoja na baadhi ya viongozi, huku viti viwili vya viongozi wa juu vikiwa wazi. Vipi, bado hujawapata? Hakuna anayepatikana, sio Brown wala mkewe. Na vipi kuhusu Bieba? Hakuna mwenye namba yake hapa. Labda tumuulize Bobliski kwa sababu ye kidogo ana mazoea naye. Walishauriana viongozi wa juu waliokuwa wamekaa upande wa majaji na mmoja alitoka na kwenda kuzungumza na Bobliski. Hivi huna namba za Bieba? Hapana. Du. Na za Nana je? Ninazo. Kuna nini kwani? Tunamsubiria bosi Brown na Bieba, ila Brown apokei kabisa simu na tunashindwa kabisa kuanza hapa. Ndio tunataka tujaribu na kwa Bieba pia. Ah, sawa, alijibu Bobliski. Bobliski alipiga namba ya Nana haikupatikana. Hapatikani. Du, akiukweli hatuwezi kufanya chochote kile kama hakuna hata mmoja kati yao. Alizungumza na mama yule na kuwaelekeza wenzake watatu waliojadili kwa dakika 2 na mwishowe walitoa maamuzi. Jamani, mtatusamehe kwa hili ila hatuna budi kusema jambo hili kwa leo haliwezekani. Hivyo tuwaombe radhi na kuambia mkaendelee na majukumu yenu. Bobliski aliketi kwenye kiti chake na kutizama kiti cha Nana kisha akatizama ofisini kwa Bieba kwamba watakuwa pamoja. Siwezi kukaa hapa nikiwa namsubiri huyo mwanamke. Naenda kwake kujua kama kweli yuko na Mr. Handsome wangu. Bobliski alibeba pochi yake na alipishana na kina Doi na Kulwa kwa kuwapushi pale mlangoni. Jamani, huyu vipi? Alihoji Kulwa. Labda yupo period, alisema Doi na walicheka kwa sauti wote wawili. Aya, tunafanyaje sasa? Tunafanyaje? Tunaondoka zetu twenzetu tuna sisi tukapumzika. Sasa tunafanya nini hapa? Wewe Doi wewe, muda wa kazini bado. Nani ambaye atajua kama hatupo hakuna bosi yoyote yule hapa? Hebu twenzetu bwana. Doi akamshika dadake mkono na kumtoa pale. Upande mwingine wa simulizi, Nana alinyosha mkono wake ishara ya uchovu na alipokea busu mkononi mwake. Alifumbua macho yake na kutazama upande wa mkono wa kulia alikokuwa amepokea busu. Alitabasamu tu. Umeamkaje? Au hiyo sauti yako sasa. Alizungumza Nana na kuinuka kutoka kitandani. Bieba alitabasamu na katika tabasamu lake alipokelewa na busu. Nakupenda, alisita Bieba, japo hakuna mara hata moja Nana amewahi kumjibu ya kwamba anampenda. Wewe, hivi kwa nini nasema nakupenda mwenyewe tu, wewe vipi? Mimi safi, alijibu Nana alipotaka kutoka kitandani. Bieba alimvuta na kumlaza chini. Sema nakupenda. Ah, sisemi. Sema, sitaki, alijibu Nana akiwa anacheka kwani Bieba alikuwa anamtekenya. Okay. So usemie.
Mimi naona aibu bwana kukuambia hivyo. Nipe simu yangu. Ya nini? Nikuandikie kwa SMS. Wewe ni mjinga eh. Akauliza Bieba na ghafla alipinduliwa kisha Nana akawa yuko juu yake. Alimpitisha kidole kimoja kuanzia juu ya paji la uso wake akashuka hadi mdomoni kisha kwenye kolomeo na kuanza kufungua nguo ya kulalia ya Bieba. Wewe, hivi unajua nimekula chips tu jana usiku, ni unataka kuniua au? Akauliza Bieba. Hebu tuone kama nitakufa kweli. Alijibu Nana na kufungua mikanda ya bathrobe na kuivua mbele ya Bieba. Yaani hapo tu ndo napopataga nguvu sasa, alisema Bieba na kumshika Nana kiunoni huku akiwa anampapasa papasa kwa vidole vyake na kuanza kupanda na vidole vyake juu ya mgongo wake. Tuache wakubwa bwana, twende upande mwingine wa simulizi. Ule basi, nilishe, alisema Salia na Brown alitafuta namna ya kumlisha mkewe. Alivuta kiti na kuketi kwa kianza kukipoza kwa kijiko. Usikipoze sana. Sawa, alijibu Brown na mamake aligonga mlango wa chumba chao kisha akaingia ndani. Kuna watu ofisini wamekuja hapa wamesema kwamba hampatikani kwenye simu zenu. Oh, simu yangu ilisha chaji, alisema Brown. Mbona yangu iko on? Alihoji Salia akivuta simu yake na alishangaa imezima. Imezima? Ngoja nikazungumze nao. Brown alitoka nje na kuwasalimia. Tulipatwa na mashaka sana ukitizama kila kilichotokea jana na leo. Wote hamjaja kazini na simu zenu hazipatikani. Mke wangu bado hajisikii vizuri ndio maana hatukuweza kufika kazini kabisa leo. Oh, jamani. Anaendeleaje lakini? Anajisikia vizuri kidogo, kesho nitakuwa kazini. Asanteni kwa kujali. Sababu hata hivyo tumecancel ile event ya mavazi kwa sababu ilipaswa kuonyeshwa leo. Kwa nini mmefanya hivyo? Mngeendelea tu bila sisi wawili. Hata hivyo Bieba kwa sasa hivi ndio bosi upande wa designers. Hajaja pia na yeye. Hajaja? Ndio, na hata hapatikani pia. Aliguna Brown. Haya sawa. Nimewasikia basi nisaidieni kuwaomba watu radhi na wahakikisha kwamba kesho tukio linafanyika. Sawa bosi. Alijibiwa Brown na mwana mama yule aliondoka zake. Upande mwingine wa simulizi, Bobliski alifika nyumbani kwa Nana na aligonga mlango. Oh, huyo hajaja kuanzia jana, ila kuna fundi alikuwa amekuja kuchonga ufunguo wake hapa, nadhani atakuwa ameupoteza, hivyo alilala labda kwa mmoja kati ya marafiki zake. Ah, haya sawa, alijibu Bobliski na kuondoka pale. Alilala kwa mmoja ya marafiki zake. Rafiki gani sasa? Na kwa nini hapatikani? Mama samani, ulimuona rafiki yake labda alienda kulala naye? Hapana, ila nahisi atakuwa ni mwanamke tu, maana kuna siku niliwasikia wakizungumza ndani. Kwani kuna nini? Akauliza tu yule mama. Hamna, maana nampigia simu apokee kabisa. Labda itakuwa imezima chaji. Sawa, asante, alijibu Obliski, na mama mwenye nyumba alirudi zake ndani. Alipokuwa akipanda ngazi alitulia. Ngoja, hivi ni mwanamke au mwanaume? Basi mwelewa mimi. Upande mwingine wa simulizi, Nana aliamka tena kutoka kitandani na kuelekea bafuni moja kwa moja. Bibi alifungua macho yake kwa tabasamu na kusogelea simu yake pale hotelini. Halo, na hebu tuandalie chakula cha mchana, hakikisha kwamba ni cha kushiba. Andaa sasa hivi kiwe cha moto. Chipsi ni kwa ajili ya mwanamke, hakikisha kwamba nyama ni nyingi. Mimi niandalie ugali na roast ya nyama nyingi sana jamani. Usisahau pia glasi ya maziwa. Sawa, baada ya dakika 40. Haya. Alikata simu na akaelekea kule kule bafuni alipo Nana. Hai mke wangu. Sauti jamani, sauti. Una makusudi wewe? Na kwa pia ukiwa uko sexy una sauti fulani hivi ya kuniulia yani. Wewe nawe una kamwili fulani hivi kakuniulia mke wangu. Alisema Bieba na kumtizama tena Nana. Bieba, nitakufa nikule kwanza. Chakula kinakuja baada ya dakika 40, ila ngoja kwanza tuanze na hichi chako. Ushawahi kujaribu kwenye maji wewe? Akauliza Bieba na kumfungulia bomba la maji. Ya hiyo bado, alijibu Nana. Bieba alimgeuza na kumwambia taratibu sikioni mwake, basi leo utajaribu. Nana alijinyonga nyonga kwani sauti ya Bieba ilikuwa inazidi kumwathiri zaidi moyoni mwake, na shughuli ilianzia hapo hapo. Upande mwingine wa simulizi, palipambazukia siku nyingine, na sasa Bieba ndo alikuwa amepata shughuli ya kuanza kumwamsha Nana waende kazini. Ah bana, tusiende tena kama jana. Amka bana, tuende kazini. Ona fungu wako hapa. Ah bana, tufanye tena kama jana siku nzima. Tutafanya tukirudi twende kazini kwanza. Alafu ujue jana ilikuwa ni siku ya event. Mungu wangu, alikurupuka Nana na usingizi wote ulikata. Mbona hukuniambia? Jana wakufanya leo wataifanya. Naenda. Alitoka kitandani akiwa anampita Bieba, alimdakia juu kwa juu na kumkumbatia. Unaenda wapi mbio mbio hivi? Nawahi kwenda kujiandaa Alisema Nana baada ya kuongeleshwa sauti ambayo husema inamchanganya sana. Utaenda lakini sio bila kunibusu na ufunguo wako. Alisema hivyo Bieba na kumbusu shingoni kisha akampatia ufunguo wake. Na kusubiri hapo chini sawa? Haya nenda. Alisema hivyo Bieba na kumshika mkono akimpeleka hadi mlangoni. Fanya haraka mke wangu. Haya, alijibu Nana huku akianza kumtizama Bieba kwa macho fulani hivi. Nishakwambia usinitazamage hivyo. Alizungumza Bieba na kumvuta mkono akimrudisha ndani na kuanza kushughulika naye. Simu iliita na waliishia kucheka tu wote. Akimbia uondoke hapa kabla sijaanza bara langu hapa. Nana alimbusu kisha kameondoka na kumwacha. Hello? Hakikisha unakuja kazi na huyo Nana kama unataka kweli aifikie ndoto yake. Tunakuja. Alijibu Bieba na kukata simu yake. Bieba akiwa anashuka ngazi na za kutoka nje, simu yake iliita na alikuwa Nana. Hello? Bieba njoo. Kuna nini mbona ongea hivyo? Aliuliza Bieba huku akiwa anaongeza mwendo. Wewe njoo uone. Alisita Nana na baada ya dakika moja tu Bieba aliingia ndani ya chumba cha Nana alichokikuta kipo wazi. Alishangaa baada ya kumkuta Nana akiwa ameketi kitandani kwa akitazama chini. Ndio umekuta hivi? Akauliza Bieba. Ndio, hata sielewi naenda kufanya nini huko kwenye hiyo event. Uko sawa wewe? Akauliza Bieba akiwa anamfuata Nana na kumuinua pale kisha akaanza kumkagua. Nimepakuta hivi mimi sijakuta na mtu yoyote yule. Beba nguo zako, tutaishi wote kuanzia sasa hivi. Beba, naongelea kuhusu nguo yangu, ona namna jinsi walivyoifanya. Mimi naongelea usalama wako hapa Nana. Nguo utaitengeneza hata zaidi ya 100 kama utakuwa salama. Alijibu Bieba na akielekea kwenye kabati la nguo za Nana. Alitoa begi lililokuwa liko juu ya kabati lile kisha kama amelifungua zipu na kuanza kuweka nguo za Nana baada ya kufungua kabati. Nana alibaki akimtizama tu na wala akili yake haikuwa pale zaidi ya mahali ilipo nguo yake ambayo alitumia muda mwingi sana kuhakikisha kwamba anaichora na kuishona pia. Kitu gani kingine cha muhimu? Aliuliza Bieba na Nana alielekea jikoni na kutoka na mfuko wake wa kripsi akiwa ameuvuta kweli kweli. Bieba alimshika mkono na mkono mwingine akiburuta begi. Jamani vipi kwema? Akauliza mwenye nyumba. Bieba alimtazama Nana. Mama mwenye nyumba huyo? Ah mama shikamoo. Alisema Bieba marhaba. Shikamoo mama. Vipi mbona na mabegi bila taarifa? Chumba cha Nana hakipo sawa sawa na alivyokiacha, kuna baadhi ya vitu vimeharibiwa. Unasema kweli? Aliuliza mama mwenye nyumba na kupiga hatua zake akielekea kwenye chumba cha Nana. He, ni nguo imeharibiwa hivi? Oh jamani, usiniambie ni ile nguo ambayo ulikuwa ukiishona usiku kucha. Ndio, alijibu Nana. Jamani, unamaanisha ile nguo iliyokuwa nzuri? Ndio, ni hiyo mama. Jamani watu, nani ambaye anaweza kufanya ufisadi kama huo? Nilipoteza ufunguo ofisini na hakika ni mmoja kati ya wafanyakazi wenzangu ndio amefanya hivi. Aliguna mama mwenye nyumba. Hivi kwanza huo ufunguo uliupoteza lini? Maana juzi kwenye majira ya kama mchana mchana hivi nilisikia sauti ya mwanamke akicheka huko ndani. Juzi mchana? Alioje Bieba kwa mshangao. Ndio. Juzi ndio ilikuwa siku ya tukio la Saliha. Kuna uwezekano wakati sisi tulikuwa tunahangaika na jambo la Saliha, kuna mtu alikuwa amekuja hapa kufanya hivyo alichokifanya. Alizungumza Bieba. Na nilibaki kifikiria kwa sekunde kadhaa bila kutoa majibu, kwani alikuwa akichekesha akilini mwake. Mwanamke gani huyo ambaye anapafahamu kwake pale ofisini? Nana twende. Bieba alimtaka aondoke na Nana alimwaga tu mwenye nyumba. Upande mwingine wa simulizi. Hajafika hadi sasa hivi? Aliuliza Brown ambaye alikuwa ameingia ukumbini. Ndio. Brown akatazama saa yake na ilikuwa ni saa 5. Bieba ana shida gani huyu? Na Nana vipi amekuja? Naye pia hajaja. Brown akafyonza kabla ya kuamua kumpigia simu mdogo wake. Hivi wewe nilikwambia mimi ni mimi. Wewe muweke huyo Nana wa mwisho. Tutakuja lakini. Mnafanya nini? Mnakuja. Unajua sasa hivi ni saa ngapi? Na wewe ni miongoni mwa jaji, unategemea kwamba nini kwa mfano? Brown, sina kuja. Unanichanganya eti. Bieba, sindano iko wapi? Brown, baadaye wewe vunga vunga tu hapo mfanye Nana wewe ni wa mwisho, mimi nipe dharura baada ya lisali moja nitakutoka tuko hapo. Lisali zima? Baadaye, alijibu Bieba na kukata simu yake. Bieba, sindano iko wapi? Alioji Nana akiwa anapiga piga miguu yake chini. Kwenye mikono umeshika nini? Akauliza Bieba na Nana akajitazama mikono yake yote miwili. Hapo ndipo alipogundua mkono wa kulia ulikuwa na sindano. Yaani nimeshachanganyikiwa, muda umeenda na sioni hata nikimaliza. Linaisha ile shida ni kwamba wewe una haraka sana, alijibu Bieba. Basi bwana, mitindo ilianza kupita na majaji walikuwa wameanza kwa shughuli yao, huku Brown akiwa anatizama kila wakati saa yake akitazama mlangoni. Aliinuka baada ya kumuona mkewe Saliha mlangoni akiingia pamoja na mama yake. Huyu imekuwaje kaja hapa? Alimfuata na kumuuliza, mama, imekuwaje mko hapa?
Unajua kabisa Salia ni mtu muhimu sana hapa, sasa kwa nini asifike? Na hali yake jamani, hali gani? Akauliza Salia. Au nataka mkwe wangu mimi abaki nyumbani ili huyo mwanamke wenu aseme kama ameshinda bila kushindana naye, si ndio? Mama. Nini? Alihoji Bi Evelyn na walimpita Brown na kwenda kuketi. Salia alikaa na kumtizama Bobrisky aliyekuwa ametabasamu, na hapo Bobrisky alitambua ya kwamba nusu saa iliyopita alimpigia simu Saliha na kumwambia uwanja ni wake, kwani ameshamsafishia njia kwa kumwondoa Nana, na hapo ndipo alipokuwa amemhadithia jambo aliloweza kulifanya nyumbani kwa Nana. Salia aliamka kwa ushindi mkubwa sana kutoka kitandani alipokuwa amejilaza na kuona kuliko apate aibu ya kushindwa bora asiende. Ila baada ya simu ile sasa alipata nguvu ya cha kufanya. Mawazo ya Bobrisky yalikata na Saliha alitazama mbele akiwa anatizama mavazi ya baadhi ya wale watu waitwao safisha njia kabla ya wao wakubwa kufika. Upande mwingine wa simulizi. Tumemaliza, alisema Bieba. Sikuzani kama lingewezekana Bieba, asante. Alishukuru Nana na kwenda kumkumbatia kwa kimbusu. Atwende, tumebaki dakika 20 tu. Twende. Nana alichukua simu yake kisha kaibeba ile nguo aliyosalia na Beba kuitengeneza, na Beba alichukua ufunguo wa gari na kutoka pale mbio mbio. Upande mwingine wa simulizi, Bobrisky na Doi wote walijikuta wakiwa wameamka kwenye viti vyao baada ya kutajwa kwa nguo zao, na wakaingia watu wawili waliovalia nguo design ile ile mpaka rangi, sehemu ambazo zilikaa urembo hadi idadi ya stone zile za urembo. Doi na Bobu Riski walibaki wakitizamana tu kuwatizama na mamodeli waliokuwa kwa stejini. Majaji nao waliwatizama na Doi alianza. Umekopi design yangu Bobby? Hapana, hiyo ni yangu na wewe ndiye uliyekopi. Hapana, wewe ndio umenikopi. Mshenzi huyu Nana. Alijisemesha Saliha kwani alihisi tu mchezo huu kaufanya Nana akawaumbua. Kwani alishapata taarifa kutoka kwa Bieba mara ya kwanza kabisa juu ya yeye kuchukua sketch design ya Nana na kwenda kumuonesha mwenyewe. Ina maana anatambua kabisa ya kwamba Bobrisky ni mbaya wake na anamchekea tu kama Bobrisky anavyofanya kwake, si ndio? Boss Brown, naomba nikuoneshe. Wangu ni halali na hadi Boss Bieba pia alisaini na kuweka muhuri kuthibitisha umepita kwake. Doi alianza kufungua pochi yake akitoa karatasi, naye Bobrisky alifanya vile vile, na yote ilikuwa na saini za Bieba pamoja na muhuri wake. Bieba sijui kwa nini alifanya hivi, alijiambia yeye na kuwaonyesha majaji wengine. Hebu kakaeni kwanza ili tutajadili na tukishalipatia ufumbuzi tutawajulisha. Bobrisky na Doi walipewa ruhusa hiyo na waliondoka kwa kununiana. Madam Salia, uko tayari kuonesha design zako? Yeah, watu wangu wote wako tayari, waite tu. Na kweli nguo zake ziliwacha watu midomo wazi kwa namna jinsi ilivyokuwa ni nzuri na za kuvutia. Makofi ndio yalisikika na watu wakizungumza chini kwa chini huku wakiwa wanatikisa vichwa vyao ishara ya kuelewa zile nguo tatu za motro kutoka kwa Saliha. Bieba aliingia ndani na kwenda kuketi kwenye kiti chake kilichokuwa wazi, na yeye aliyatizama mavazi ya Saliha na kumpongeza kabisa. Nyuma huko nadhani atakuwa anampa modeli wake. Atuelezee hii ni nini? Aliuliza Brown na kumuonyesha karatasi zile mbili za design ambazo zote zilipitia kwenye mikono na macho yake. Zina nini kwani? Niliona nilikubali wote ili waje hapa na kusema ni design ya nani, kwa sababu siku moja walileta watu watatu. Watatu na nani? Akauliza Brown. Nana. Alijibu Beba, na hapo waliomba watulie kwani sasa alikuwa anaingia mtu wa mwisho na ndio majaji wafanye kazi yao. Modeli wa Nana alipokuwa akitoka nyuma ya pazia, ukumbi mzima ukatulia kwa mshangao. Kila mtu alinyamaza, kamera zikaanza kunguruma. Nguo ile ilikuwa tofauti kabisa na zile za Bobrisky na Doi. Ilikuwa ni toleo lililoboreshwa, limeongezewa uhalisia wa kisasa na ubunifu wa hali ya juu sana. Stoni zilizotumika ziliaksi mwangaza wa ukumbi na mpangilio wa rangi ulikuwa ni wa kipekee sana. Kulikuwa na signature ndogo iliyokuwa imeshonwa ndani ya nguo. By Nana. Katikati ya ukumbi Saliha alikodoa macho. Hapana, haiwezekani, alijisemea kwa kimtizama Bobrisky. Bobrisky naye alidua. Aliwezaje kuiboresha namna hii? Niliharibu kabisa eti. Doi alikunja uso. Hii sio design ya kawaida. Huyu msichana ni balaa. Aliyasema hayo ndani ya moyo wake. Upande mwingine wa simulizi, baada ya modeli ile kupita, jopo la majaji lilikaa kwa dakika chache, kisha Brown akasimama na kuchukua kipaza sauti.
Tunayo taarifa muhimu sana ya kutoa kabla ya kuendelea na kutangaza washindi. Ukumbi ukatulia. Baada ya uchunguzi wetu haraka tumegundua kuwa design mbili zilizopitishwa na Bobliski na Doi zote zilitokana na kazi ya mtu mwingine. Mtu huyo ni mshiriki halali ambaye aliwasilisha design yake wa kwanza kabla ya wote wawili. Sauti ya mshangao zikasikika. Mshiriki huyo ni Nana Musa. Watu wote waligeuka na kumtizama Nana aliyejikuta akiwa anasimama taratibu kwa akiwa anashangaa naye. Brown akaendelea. Kwa sababu hiyo Bobliski na Doi mmepoteza sifa ya kuingia finali. Tutaendelea na mshindani halali ambaye alitoa kazi yake ya ubunifu kwa mujibu wa taratibu. Salih alishtuka sana. Unamaanisha Nana ameingia finali? Brown akamtazama kwa tabasamu dogo. Ndio, na kwa kiwango cha mavazi yake tuna hakika ushindi hauko mbali. Saliha alihisi damu ikimchemka kichwani, akamtazama mamake Brown kwa hasira sana. Mama, unaona Brown anavyonizalilisha? Bi Evelyn akabaki kimya, macho yakimtazama mwanae Brown kwa hasira. Saliha akainuka akabeba pochi yake na Bi Evelyn naye alifanya hivyo hivyo. Bobliski aliondoka naye akiwa anamtazama Nana vibaya kweli kweli. Doi alimshika dadake Kulwa mkono na kuondoka naye. Watu waliokuwa ukumbini walibaki wakiwa wanamtazama kwa mshangao. Brown aliamua kuendelea. Kwa maana sasa event kwa sasa hivi mwakilishi wetu atakuwa ni Nana Musa. Watu walipiga makofi na kumpongeza kwani hata wao pia walifurahishwa na nguo yake. Bieba akiwa anapita maeneo fulani hivi kuelekea ofisini, ghafla tu alivutiwa ndani ya chumba kimoja cha store. Hai. Alisalimia Nana huku akiwa anafunga mlango na kuanza kumbusu. Hai, alijibu Bieba na kupokea busu la Nana. Alimtizama na kutabasamu kisha akamwambia, asante. Ya nini? Akauliza Bieba huku akiwa anamfuta futa Nana lipsi zake. Kunikomeshea Doi na Bobliski. Unakaribishwa, alijibu Bieba na kumbusu mdomo kisha akametabasamu na kugeukia mlango. Ndio unaondoka? Akauliza Nana akimwahi na kumkumbatia kwa nyuma. Bieba baada ya kukumbatiwa tu kwa nyuma alipatana na kitu cha moto kilicho kimeweza kumchoma choma mgongoni mwake. Alishika mikono ya Nana iliyokuwa iko mbele yake na kutoa hewa nje kwa nguvu. Nana alishusha mikono yake hadi sehemu husika na Bieba hakuwa na jinsi zaidi ya kugeuka tu na kumpa kile alichokuwa anakitaka japo alikuwa ndani ya store. Upande mwingine wa simulizi. Huko ofisini Bobliski alifurumusha kopo lilokuwa liko mezani kwake kwa hasira. Amethubutuje kunifanyia mimi hivyo? Alijiuliza kwa sauti kali, na Saliha aliingia huko akionekanika kutizama nyuma kwa wasiwasi. Alifunga mlango na kumtizama Bobliski. Hivi wewe unaniona mimi ni mjinga? Madam Saliha, nakuambia kwa yale yote niliyokuambia yalikuwa ni ukweli kabisa. Niliharibu lile gauni mimi, nilikatakata vipande vipande. Seloi amewezaje kutengeneza gauni jingine kama lile tena kwa haraka namna ile? Wewe ni mshenzi. Lile gauni haliwezi kutengenezwa hata kwa siku mbili. Unaniambia mimi amelitengeneza kwa siku moja? Nilikuwa nakusaidia kweli umpate shemeji yangu Bieba, lakini wewe ni mpuuzi, hufai kabisa kusaidika. Alilopoka Saliha tena kwa sauti kubwa hadi kushika tumbo lake ambalo bado lilikuwa na maumivu. Tafuta namna sahihi ya kuweza kumaliza ili, kwa sababu sitakusamehe kamwe kama Nana atapresent nguo zake kama designer wa kampuni. Saliha aliondoka na Bobliski ndo alizidi kupata ukichaa. Alijikuta akiwa anafurumusha hadi na vitu vilivyokuwa karibu na meza yake, nayo ilikuwa ni meza ya Nana kwa hasira. Umethubutuje kunisaliti Nana? Kwa nini uliniruhusu nitengeneze design yako na ukampa tena Doi? Shida yake ilikuwa ni unidhalilishe. Bobliski alikalia kiti chake na kuanza kucheka kama mwehu. Nitakuonesha upande wangu wa pili bila kujificha, na nakuhakikishia utajuta kunifahamu mbwa wewe. Bobliski alikigeukia kiti cha Nana akakitazama kwa hasira. Upande mwingine wa simulizi, kwa nani kamuibia mwenzake sasa? Mbona sijaelewa sasa mimi? Alihoji Kulwa. Hebu niache maana nimeshavurugwa. Sasa mbona hata havihusiani? Hiyo design ilikuwa kweli ya Nana. Umemwona? Umeiona na kuuliza? Umeiona nguo yangu ikifanana ya kwake? Sasa unanijibu au unanifokea? Na unavyosema nguo yako haifanani na kwake, hiyo inathibitisha kabisa kwamba na Bobliski ni wezi, na ndio maana kawakomesha na kuambia. Aise, nikikumbuka ulivyokuwa ukificha ficha hiyo nguo shoga yangu, bora hata ungenionyeshaga, huenda leo ungeepuka hizo aibu ndogo ndogo, maana ningesha kuambia kabisa Bobliski naye anayo kama ya kwako. Kulwa, naomba uniache. Na ndio nakuacha sasa kama ifuatavyo. Siwezi kabisa kukaa na mtu anayenyoshewa kidole na watu kama mwizi. Doi alinua macho yake na kutizama, na sasa Watu wa ofisi wakiwa wanamtizama yeye na kunong'ona. Mnanitizama nini na nyie? Endelea na yenu. Bobrisky alikuja pale na kukaa mbele yake. Unataka nini na wewe? Kisasi. Ili tumwangushe Nana tunapaswa kuungana, alijibu Bobrisky huku akiwa anautoa mkono wake. Doi alimtizama kwa sekunde kadhaa akimfikiria, ni mwisho alipata jibu. Aliinuka na kumpa mkono Bobrisky, ishara ya kwamba wamekubaliana na kile alichokisema. Umeona bana? Sema sawa. Bieba alitoka mwanzo baada ya kuona shwali, alifungua mlango wote na Nana katoka pale ndani huku akitengeneza nguo yake. Bieba alibaki akicheka tu na hata yeye mwenyewe hakuamini amefanya kitu gani tena ndani ya ofisi. Nana akaelekea moja kwa moja uani na kwa Bieba ilikuwa hivyo hivyo pia. Mungu wangu, alijiambia hivyo Bieba akiwa anajisafisha na bado hakuacha kucheka. Bieba alitoka mwanzo na kukitazama choo cha wanawake ila akakipita kwa kusikitika. Huyu mwanamke atanifanya nifanye vitu vya aibu na ajabu zaidi jamani, alisisitiza Brown, na hapo aliweza kukutana na secretary wa Brown. Alijisisitiza Bieba na hapo aliweza kukutana na secretary wa Brown. Samahani bosi Bieba, kuna mgeni wa Nana hapa. Bieba alimtizama huyo anaitwa mgeni wa Nana na alikuwa ni mwanaume tena alikuwa William. Awe ndo Bieba bosi wake? Naitwa William, mchumba wake na Nana, ajitambulisha William akitoa mkono na kumsalimia. Bieba alisimama akaweka mikono vizuri mfukoni mwake na kutizama mkono wa William. William akarudisha mkono wake nyuma na kushika ua lake vizuri alilokuwa amekuja nalo akitabasamu. Nana alitoka uani na William alimuwahi. Nana alimuita akimuelekea na Nana alisimama kumtizama kwani hajawahi kabisa kumtia machoni pake. William akamkabidhi ua lile moja na Nana akalilipokea huku akiwa bado anamshangaa. William akamsogelea zaidi na kumbusu mdomoni Nana aliyetoa macho kwelikweli akishangaa tukio gani limemtokea pale. Azibandi, ilisikika sauti laini nyororo na ya kike ikiita jina hilo kwa maringo yote. Watu wakiwa hapo walishangaa tukio la Nana kubusiwa. Lilikuja tukio jingine la Bieba kuitwa husband na mwanamke ambaye alimshika mkono mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 3 kasoro. Baba, aliita mtoto yule mdogo wa kiume, na sasa hapo ndo mambo yalipoanza kuchangamka. Bieba alibaki akiwa kama amestaki na alilambwa busu na binti yule aliyemuita husband, jina lake Laila, na hakuwa na asili ya Kiafrika, asili ya bali alikuwa amechanganya kutoka kwa namna jinsi alivyokuwa anaonekana. Kendrick amekumisi sana husband wangu, alisisitiza hilo Laila. Bieba aliinama akambeba mtoto kwa tabasamu na kuondoka pale akielekea ofisini kwake. Mbona sijaelewa mimi? Alihoji Brown aliyeona tukio lile na machozi ndio yalikuwa yanamtiririka mashavuni mwake pasina kukoma kabisa. William akaanza kumfuta yale machozi na hapo Nana ndipo alipogundua kuna tukio pia limetokea kwake kama lile lililotokea kwa Brown. We nani? Akauliza Nana. Umenisahau? Ni mimi William. William gani? Akauliza zaidi Nana. Kwa nini tusiende kupata kikombe cha kahawa nikiwa nakukumbusha? Aliuliza William na kumshika mkono Nana kisha akawa anatoka naye pale. Bieba aliweza kuwaona muda akiwa anaondoka na hapo hapo aliingia ndani Brown. Huyu ni nani Bieba? Ni mke wangu anaitwa Laila na huyu hapa ni mtoto wetu Kendrick, alijibu Bieba na alipokea ngumi nzito kutoka Brown. Unajua hiyo ni kwa sababu gani? Anataka ukae mbali naye tena milele. Brown akaondoka akitoka nje kumfuata Nana. Kuna nini? Akauliza Laila ambaye hakuwa ameelewa kitu hadi muda ule. Hamna, alijibu Bieba huku macho yake yakiwa yanaangaza sehemu tofauti na pale. Nilikupigia simu zangu hukupokea na mwishowe uliniblock kabisa Brown. Ulitakaje Laila? Nifanye kama hakuna kilichotokea baina yetu, si ndio? Lakini ulithibitisha Kendrick ni mtoto wako Bieba. Nitaoa mwanamke mwingine naye atamlea mtoto wangu. Sitaruhusu Kendrick alelewe na wewe. Laila alitabasamu kwa dharau na kumwambia, hilo halitakaa litokee Bieba. Kendrick hawezi kulelewa na mwanamke mwingine ili hali mimi mama yake niko hai. Basi mchukue na ukamlee popote pale unapotaka. Usimtumie Kendrick kutaka kuniumiza mimi Laila. Sitakuruhusu hilo. Sawa, alijibu Laila huku akitaka kumchukua Kendrick kutoka Bieba aliyemzuia mwanzo. Bieba, kama unamtaka Kendrick, hiyo inamaanisha unanitaka na mimi pia. Kendrick ataishi na mimi, alisisitiza Laila. Akamtazama Laila na aliona anachokizungumza ndicho anachokimaanisha kabisa. Na mimi sitakubali kuishi na mwanamke mchafu wa tabia kama wewe kwa ajili ya Kendrick. So fanya chochote unachokitaka, nikukumbushe jambo la muhimu ni wewe kusaini talaka. Bieba kaondoka na kumwacha Kendrick pamoja na Laila pale ofisini kwake. Laila alikamata karatasi kwa nguvu lililokuwa liko pale mezani kwa hasira. Sitaachana nawe Bieba hadi nipate kile ninachokitaka kutoka kwako. Laila alikula kiapo hicho. Upande mwingine wa simulizi. Unanipenda we mpuzi hivyo unanijua mimi wewe? Alihoji Nana, ambaye alishachafukwa kitambo sana na hasira zote za Beba kumdanganya sasa alitaka kuzimalizia kwa William. Nana, usijaribu kunishika. And wewe usitake kucheza na moto usiofahamu chanzo chake. Kaa mbali na mimi, alisema Nana na kumtemea mate usoni. William alijikuta akicheka na baada ya sekunde 5 tu alikunja uso wake kwa hasira zote. Alifuta yale mate aliyotemewa na mbele yake alisimama Brownie. Ah, brother Brownie. Unanifahamu? Aliuliza Brownie akiwa amekunja uso wake kweli kweli. Ndio, Nana waga na kuongelea kweli. Anaongelea ni kuhusu mimi, alihoji Brown. Namna jinsi mlivyokuwa mkipendana hata mahusiano yenu pia anasema kwamba yalikuwa ni gumzo kweli kweli chuoni. Ah, ndio. Alijibu William na Brown akamwambia, sitarajii kukuona tena hapa na cha zaidi ni kuwa sitaki kukuona karibu na Nana hata kwa hatua tatu. Lakini ni mpenzi wangu, kama ulivyodanganya hapa ya kwamba mimi na yeye tulikuwa wapenzi chuoni na mahusiano yetu yalikuwa ni maarufu kweli kweli. Ndio unachotaka kusema, si ndio? William akabaki kimya akikosa namna ya kujitetea. Usicheze na watu wenye pesa kijana. Nimeongea nawe kwa hekima sasa, usitake nikuoneshe nguvu za pesa. Akasita Brown na kumuonesha njia ya kuondokea pale kwa ishara ya kichwa. William akaondoka taratibu kwa kifumba macho yake na kujua ameshajichanganya mapema sana. Upande mwingine wa simulizi. Mjukuu wangu, aliuliza Bi Evelina baada tu ya Laila kunyoshea moja kwa moja hadi nyumbani kwa Bi Evelina. Samahani mama kwa kuja na kujitambulisha mwenyewe, lakini Beba inaonekana kama hana mahusiano mazuri na nyie, na hilo mistaki litokee pia kwangu mimi na mwanangu. Nataka mwanangu amjue bibi yake. Unasemaje wewe? Kwamba huyu mtoto ni wa Beba? Akauliza Salih ambaye aliyakuta maongezi ya mwisho mwisho kabisa. Ni kweli huyu mtoto anafanana sana na Beba. Unasemaje mama? Akauliza Salih akiwa anamtazama yule mtoto kwa makini. Hapana, hafanani hata kidogo. Hebu ona anafanana nini na Beba huyu? Na wewe ni nani mpaka useme mwanangu afanane na babake? Akauliza Laila na kukunja mikono yake akimpandisha na kumshusha Salih ambaye kwa swali hilo tu aliganda kidogo. Mimi ni shemeji yake na siwezi kumruhusu mwanamke aje tu kwa alikotoka na kusema ni mtoto wa Beba. Sawa, kama amuamini kamuulizeni Beba mwenyewe au twendeni tukapime DNA. Alijibu Laila na kumshika mwanae kichwani akinyofoa nywele na kumpatia Salih huku akiwa anamwacha mtoto wake Kendrick akilia kwa maumivu. Pole mwanangu, hatuna haja ya kukaa hapa, sio baba wala ndugu zake wanaokutaka. Hapana, unataka kumpeleka wapi mjukuu wangu wewe? Mimi ndo mama yake na Beba na nina uhakika huyu mtoto ni wa Beba. Hivyo utakaa hapa kwa kadri utakavyo. Mama Saliha, nimemaliza kutoa maamuzi yangu, alijibu Bi Evelyn na kumshika Kendrick mkono kwa kimtizama kwa tabasamu. Anampaka alama ya kuzaliwa kama alionayo Beba. Alisema hilo Bi Evelyn, twende kuonyesha chumbani kwako. Bi Evelyn aliinuka na kutangulia. Laila alimtizama Saliha na kumcheka tu kwa kebei kisha akamfuata Bi Evelyn kwa nyuma. Hapana, yani sijamalizana na Nana, anakuja tena mwingine. Beba ni mpenzi wangu mimi na inapaswa kuwa hivyo milele. Halafu huyu mjinga William. Saliha alielekea na yeye chumbani kufuata simu yake. Upande mwingine wa simulizi, Nasri alitaja jina hilo Nana baada tu ya simu kupokelewa. Hello madam boss. Nitafutie nyumba kwingine. Pawe mbali na kazi na iwe ya hali ya kawaida sawa? Sawa madam Nana. Alijibu Nasri na Nana alikata simu yake na mpaka sasa Alijibu Nasri na Nana alikata simu yake na mpaka sasa haikuwa ikieleweka kwa nini Nasri anamuita Nana madam Nana. Kwani Nana ni nani haswa? Nana aliona mti pembeni yake na alienda akaketi hapo tena, alikaa chini kabisa. Akikumbuka kumuona mwanamke na mtoto, na mwanamke yule alimuita Beba husband, yani mume. Nana alifumba macho yake na machozi ndio yalikuwa yanashuka mashavuni mwake. Mpumbavu mimi, mjinga sana mimi. Nimeruhusu kuchezewa kwa mara nyingine tena kama ambavyo babangu alichezewa. Akiwa analia pale aliona viatu vya kiume vikiwa vimesimama. Alifuta machozi yake na kupandisha macho yake na kutazama nani akasimama mbele yake. Alikutana na Brownie. Twende ukalilie kwenye gari. Achana na mimi, alijibu Nana. Sawa, alijibu Brown na kumsogelea kisha naye akawa amekaa pale pale alipokuwa amekaa Nana. Alizidi zake kulia pasina hata kutoa sauti. Pembeni kidogo yao wote alisimama Bieba akiwatizama tu. Alisha pumzi yake na kugeuka akiondoka.
Hapo alisikia mtetemo wa simu yake mfukoni akatoa, aliona ni mama yake anampigia. Nakuja, alisema hivyo alivyokuwa amepokea simu na kukata hapo hapo simu. Upande mwingine wa simulizi. Najua kazi yangu, tafadhali sitaki kuelekezwa namna ya kuifanya. Hayo yalikuwa ni majibu ya William yakienda moja kwa moja kwa Salha. Hasa kama hutaki kutumwa kazi yako, ifanye tena, uifanye kwa usahihi sana, kwa sababu kila kukicha yanaibuka mapya. Kuna nini tena? Beba ana mke na sio mke tu, na mtoto juu. Ana mke na mtoto? Akauliza William. Sasa Eliana, huo wanaume wako kuwavulia suruali wanawake wengi kadri utakavyo, nadhani hicho pekee ndicho utakachobaki nacho kwenye haya maisha. Na sasa hayo mambo yameingiliana ajabu. Yameingiliana tu wakati na kuambia umtoe Nana katika njia, sijui ulikuwa na mwanamke gani huko unajivinjari, na sasa sio Nana tu, tuna mke wa Bieba hapa na mwanae juu, alijibu Saliha. Lakini Nana nimeshaanza naye leo na ninakuhakikishia hakutakuwa na mahusiano tena baina yake na Bieba, kwa sababu nilimbusu mbele yake na huyo mwanamke ni kweli nilimuona, lakini sikuwa nimeelewa chochote kile. Ulimuona? Ndio, alikuja ofisini, alijibu William. Itakuwa nilipishana naye. Saliha akiwa pale alisikia sauti ya Bi Evelyn akimuita na alimwaga William akikata simu yake. Nakuja mama. Upande mwingine wa simulizi. Nije nyumbani, kuna nini mama? Kwa sababu siwezi kuja. Nimekwambia njoo sasa hivi na sihitaji excuse yoyote mimi, alisisitiza Bi Evelyn na kukata simu yake. Brown akamtazama Nana ambaye bado alikuwa chini ya ule mti na aliamini yuko salama pale. Alilega lake na kuondoka bila kumwaga wala kumwambia chochote kile kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Yaani yule ndo maana akaitwa Bi Mkosi kwa Brown ana mke, kwa Bieba naye ana mke na watoto juu. Huyo kweli Bi Mkosi, yani hadi fedha ya kuzalishwa mbele za watu yote imeisha, alijibu Doi. Ila na wewe leo umedhalilika, lakini shoga yangu nakujua, yani mshipa wa aibu unaga kabisa ise. Balaa lipo kwa huyo Bobliski na anavyojua kulinga ule sijui itakuwaje. Anamlingia nani huyo naye aliyekimbia majukumu yake? Alichotuzidi ni hicho tu kiuno tu anachokizungusha kama mwali kigego, hana kingine, mtu mwembamba kama chelewa ya chooni bana. Shoga we, na ushapata nguvu za kumsuta sasa mwizi mwenzako. Sema huyo Marekani naye kawakomesha. Alijibu Kulu akicheka. Achana naye mwenda zake, ndo maana nampenda mwanamke mwingine na shamuoa mwingine. Hilo tu linamtosha kwenye maisha yake. We Doi, bado humjui Obeba vizuri eh? Yule akili zake ziko resi kama saa mbovu, si ajabu ampe mkewe talaka na kuendelea kutamba na Bimkosi. Aliguna Doi na kufikiria kwa sekunde kadhaa. Thubutu we. Kufanya ufedhuli huo? Angekuwa hana mtoto naye sawa. Wewe uone alivyoitwa husband na busu jua wala hata kujamkumbuka Bimkosi, akabeba tu familia yake huyo kaingia naye huko hadi ofisini kwake. Ni sawa, lakini katoka na nani? Nginja nginja katoka mwenyewe na kuacha huko. Wewe mbona kama unazungumza ukweli mtupu eti? Akauliza Doi. Ndo nakwambia hata usimtabirie lolote leo Marekani. Bora angekuwa huyo Brown, lile linapelekwa pelekwa tu lile. Upande mwingine wa simulizi. Ndio ni mtoto wangu. Na ni mkeo pia, amesema mna ndoa. Akauliza Bi Evelyn. Ndio, alijibeba. Mna ndoa? Akauliza Brown akimtazama mdogo wake na kumshangaa. Hiyo ndoa ni batili. Ndoa gani mnaoana bila ndugu kufahamu? Akauliza Sarika. Ilikuwa ndoa ya serikalini, haikuhitaji mambo mengi, alijibu Laila na kuongezea. Mimi na Beba tuna mtoto sasa ambaye anatuunganisha pia, kama mnataka tufunge ndoa ya kidini tuko tayari. Uko tayari na nani? Akauliza Beba. Wewe ngoja nikuache na Nana yuko wapi? Yaani tunaongelea habari za mkeo na mwanao, wewe unaanza kumuongelea wewe mwanamke wako hapa. Beba, una mwanamke mwingine? Akauliza Laila hadi aliinuka alipokuwa ameketi. Ndio, anaitwa Nana na huwezi kuamini nampenda sana, alijibu Sali akiwa anatabasamu. Ila Sali leo nini? Yaani kiukweli Beba hawezi kuishi bila yeye, si ndio? Akauliza Sali akimuuliza Beba, na Beba kama ameinuka na kuondoka zake. Beba, husband, Baba Kendrick, alizidi kuita Laila akiwa amesimama pale, na Sali alijizuia kucheka. Muite mdogo wake na Brown, maana ndo jina pekee hujamuita hapo. Saliha, hivi unaweza ukanyamaza? Unaona yanachekesha eh? Akauliza Bi Evelyn na Saliha alinyamaza. Mama, aliita Laila akimfuata Bi Evelyn. Na unafanya nini hapa? Mfuate mdogo wako huko. Yaani mfuate mtu ambaye anaenda kwa demu wake?
We mama, hebu mambo mengine basi nipunguzie basi ala. Alijibu Brown akiinuka na kuelekea chumbani kwake. Salia naye kainuka na kuondoka kimwacha Laila na Bi Evelyn. Yaani hamna siku Bieba amenifurahisha kama leo. Brown aligeuka na kumtizama Salia. Sijui hata kinachokuchekesha ni nini Salia. Labda mimi na hii akili yangu ndogo ndo sijaelewa. Hebu nieleweshe mama, unacheka nini labda? Hamna. Alijibu Salia na kupanda zake kitandani akachukua simu yake ila bado hakuacha kuonyesha tabasamu lake. Brown akamtizama na kumwambia, unavyofurahia sio tazama umeambiwa umepata nafasi ya kuwa na huyo Bieba. Salia akamtizama Brown juu chini na kupindisha mdomo tu kisha akaendelea na yake. Bieba alifika alipomwacha Nana, alimkuta pale pale. Alimsogelea kwa karibu na alimkuta kama amelala kabisa. Analaje njiani wewe naye? Alijiuliza Bieba na kuinama kimbeba Nana. Alifunguka na kumuingiza ndani Nana kisha kailaza siti na kumfunga vizuri seat belt, yani mkanda. Aliufunga mlango wa gari na kuzunguka upande mwingine kisha akaliondoa gari pale. Wakiwa katikati ya njia, simu ya Nana ilianza kuita na hapo Bieba alianza kuitafuta ili aizime na isimsumbue. Alivuta pochi na kujaribu kufungua ila mwishowe Nana alifumbua macho yake na kuvuta pochi yake mwenyewe na hapo alishangaa yuko wapi. Nishushe, alizungumza Nana akitaka kuinuka na hapo aligundua seat belt imefungwa vyema. Hebu tulia basi. Nimesema nishushe, sitaki kutulia. Alijibu Nana akitoa seat belt na kutaka kufungua mlango. Bieba akawahi kuloki mlango. Ufungua mlango mpumbavu mkubwa, anasema fungua. Aliyasema hayo Nana akiwa na hasira kweli kweli. Sifungue. Utafungua, alijibu Nana na sasa aliweka mikono yake kwenye steering anaoendesha Bieba na kuanza kusumbua kwa kuizungusha zungusha vice versa. Nana, stop it, tutapata ajali. Tupate vizuri tu au ufungue mlango. Alisisitiza Nana ambaye alikuwa ameelekeza gari lao mbele ambako palikuwa na gari kubwa la mafuta likiwa limepaki. Nana acha! Alipiga kelele Bieba akijaribu kuzuia lile na elishia tu kulikwaluza kwa pembeni na kuweza kulizuia lile lisitokee. Bieba alisimamisha gari na Nana akafungua mlango wa gari. Siku nyingine usijaribu tena kunipima akili yangu. Nana kaondoka na biti hilo kisha akabamiza mlango. Bieba alibaki akimtizama Nana, alipiga mkono, bodaboda ikasimama, alipanda na kusepa zake. Hapo hapo kioo cha gari la Bieba kiligongwa. Aya, shuka shuka shuka. Maana sijui nani aliyewaambiaga muendeshe mkiwa mna matatizo yenu ya kifamilia huko. Bieba alitoa pumzi nje akatengeneza tabasamu na kushika kioo cha dirisha la gari lake. Nimesema shuka, sio unishushie kioo mimi hapa. Upande mwingine wa simulizi. Mama, ni saa 1 saa usiku, Bieba hajaja kutoka ondoki. Samahani binti yangu kutokuambia hili la Bieba haishi hapa. Anaishi na huyo mwanamke? Hapana. Ila kuanzia aje anaishi zake hotelini. Sasa kwa nini mliruhusu hilo? Hapa ni kwa unapaswa kuwa hapa na familia yake. Ni mumewe yule, kwa nini usimshauri wewe aje kuishi hapa? Aliuliza Saidi alikuwa ameingilia maongezi yale na wakati huo walikuwa wote sebuleni wakisubiria chakula kiandaliwe mezani. Ndio nadhani kwa kuwa wewe ni mke wake hawezi kukatalia kwa namna yote ile. Lazima uwe na nguvu juu yake. Saliha alitabasamu na Laila alimtizama akiamini Saliha anataka vita na yeye na anapambana naye kisirisiri. Yes of course, Bieba ni husband wangu na baba mtoto wangu, lazima anisikilize. Kabisa, point nzuri. Vipi nikuazime simu mpigie au nasalia? Alihoji Saliha huku akamnyoshia simu yake. Mama, nataka kuzungumza na husband wangu macho kwa macho. Brownie alitabia Evelyn. Naam. Brownie aliitikia akitokea pande za kibarazani alipokuwa akipunga upepo. Nataka umpeleke Laila kwa Bieba. Unamaanisha hotelini kwake? Ndio, hotelini kwake. Mama, sidhani kama ni jambo zuri. Unafahamu kabisa Bieba akishajua tunatambua sehemu aliyopo huwaga anaondoka. Usijali, anaenda mkewe, hawezi kabisa kuondoka bali atakuja kuishi na sisi hapa. Alijibu Bi Evelyn. Ndio mama, umeongea sahihi sana. Hawezi kuhama kwa sababu mkewe anapafahamu mahali anapoishi. Alijibu Saliha, lakini kila alichokuwa anakijibu hakikuonekana kuwa sawa kwa Laila. Alijua tu anadhihakiwa na Saliha kwa namna moja au nyingine. Twende, nataka nikawaoneshe watu kuwa mimi ni mkewe. Nimejifunika shuka moja na Bieba kwa zaidi ya miaka miwili, kwa mimi ni mke wake wa halali kabisa na sio hara wake. Aliyasema hayo kwa kujiamini kabisa, Laila akimtupia dongo Saliha ambaye alinyamaza kimya. Laila alitangulia kutoka kubeba pochi yake na Brown akafuata nyuma. Saliha alikunja ngumi yake kwa hasira akiutazama ule mlango. Msikilizaji, tuishie hapo. Swali ni kwamba je, atafanikiwa kumrudisha Bieba nyumbani au ndio Bieba atatokomea kusikojulikana? Kumbuka pia Nana amemwagiza Nasri kumtafutia nyumba nyingine ya kuishi tofauti na pale, tena ikawa mbali na kazini. Ana malengo gani Nana ya kutaka kuondoka pale na kwenda kuishi sehemu nyingine baada ya kuonekana anaendesha gari hovyo hovyo barabarani?
Nini mwisho wa Saliha, Bieba, Nana na Blauni kwenye simulizi yetu? Usikose katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya msaidizi wa bosi Nana, Secretary Nana. Mtunzi akiwa ni Salma Rashid Ramadhan na imesimuliwa na director kutoka hapa Simulizi Mix. WhatsApp nambari yetu ni 0677062012. Njoo hapo tupate kudumia simulizi na nyingine nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Tukutane huko. Bye bye. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 6 simulizi Secretary Nana. Katika sehemu iliyopita, sehemu ya 5, tulikuwa tumeishia pale ambapo Bi Evelyn alikuwa amemwambia Bi Dada Laila kwamba kwa sababu Bieba ni mume wake basi amshawishi aje aishi pale nyumbani. Ndio, mama ongea sahi sana, hawezi kuhama kwa sababu mke wake anapafahamu mahali anapoishi. Alijibu Saliha, lakini kila alichokuwa anajibu haikuonekana kuwa sawa kwa Laila. Alijua tu anadhihakiwa na Saliha kwa namna moja au nyingine. Twende, nataka niwaonyeshe watu kama mimi ni mkewe. Nimejifunika shuka moja na Bieba kwa zaidi ya miaka 2, kwa hiyo mimi ni mke wake halali na sio hawala wake. Alisema hayo kwa kujiamini kabisa Laila akimtupia dongo Saliha ambaye alinyamaza kimya. Laila alitangulia kutoka na kubeba pochi yake na Brown alifuata kwa nyuma. Tukatumishia hapo katika sehemu ya 5. Twende pamoja katika sehemu ya 6 tupate kujua nini kilijiri zaidi katika mwendelezo wa simulizi. Mtunzi ni Saluma Rashid Ramadhani, director ni kutoka Simulizi Mix na ambaye anakusimulia. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea na simulizi yetu Msaidizi wa Bosi Nana. Sally alikunja ngumi yake kwa hasira akiutazama ule mlango. Vipi wewe Wendy? Akauliza Bi Evelyn. Hapana mama, sijisikii vizuri. Hata hivyo mke wako mpendwa ameondoka na kumwacha mwanae amelala bila kula. Saliha, wewe kwangu ndo mke wangu mpendwa na nataka nikuhakikishie tu ya kwamba hakuna mwanamke yote atakayekuja kuwa kwenye hii nyumba akaichukua heshima yako. Kumbuka wewe ndiye mwali wangu mkubwa na wa kwanza hapa. Saliha akatabasamu na kuhamia kocha lilopo Bi Evelyn na kumkumbatia kwa furaha. Asante mama. Upande mwingine wa simulizi. Nyumba ndio hii hapa kama ulivyoelekeza. Iwe mbali kidogo na eneo la kazi. Uwe nyumba gani? Akauliza Nana. Madam Nana, hii ndio nyumba yenye hadhi ya chini kuliko yote ile na kodi ni 300,000 kwa mwezi. Haya, ondoka. Je, kingine unachohitaji? Oh yes, nenda kanunulie nguo, nimeacha kila kitu huko nilipotoka. Alijibu Nana na kujilaza kwenye kochi huku machozi yakimteleka yenyewe. Sawa, alijibu Nasli na kubaki kumtizama Nana. Nenda sasa, unataka nini tena hapa? Anahofia usalama wako ndio maana sina amani kabisa. Nimesema toka, naondoka hapa. Alijibu Nana akiinuka na kumrushia veso Nasri aliyekuwa amekwepa na ilidondoka chini kisha kupasuka. Sawa, samahani. Aliomba radhi Nasri na kuondoka kimwacha Nana ambaye alikuwa yupo kwenye majonzi mazito. Upande mwingine wa simulizi. Nani kakuruhusu umpe funguo wa chumba changu? Alihoji Bieba ambaye alipofika hotelini alipewa taarifa hizo. Alinithibitishia hadi kwa picha za ndoa kabisa bosi. Vinahusiana nini nikitoka huko kumtoa huyo nikirudi hapa nataka kuona na meneja wako? Mpumbavu sana wewe. Alizungumza hilo na alielekea kwenye lifti ili awahi ndani kwake ambako alipewa taarifa za Laila kufika. Alifungua mlango wa chumba chake na kukutana na Laila aliyekuwa amejilaza kitandani kwake. Unafanya nini hapa kitandani? Alihoji Bieba. Husband umefika? Kiukweli nimetumia muda sana mrefu kumshawishi huyo reception hadi akanipatia ufunguo wa chumba chako. Alikuwa hataki kabisa yani. Nikamuonesha picha yetu ya ndoa ndo akanipa ruksa ya kuingia ndani. Nimekuuliza je, kitanda changu unafanya nini? Husband, hebu kuwa serious basi. Yaani je, kitanda cha mume wangu nimefuata nini kweli? I miss you. Alijibu Laila akijaribu kutaka busu kutoka kwa Bieba na aliishiria tu kutolewa mikono yake iliyokuwa imewekwa kwenye mabega ya Bieba. Ondoka. Alitamka neno hilo Bieba akielekea kitandani na kuanza kuvuta ile shuka. Bieba, kwani huwezi kusahau kile kilichotokea baina yetu? Kumbuka nililewa, sikukusaliti nikiwa na akili zangu timamu mimi. Hebu toka chumbani kwangu Laila. Mimi sitaki hata kuona kivuli chako mbele ya macho yangu. Kama ni Kendrick nimekupa kama zawadi, sitaki kuekaeka na wewe. Oh, hata Kendrick humtaki kwa ajili ya huyo mwanamke wako, si ndio? Bieba aligeuka na kumtazama Laila. Ulizani kwamba si mfahamu huyo nana. Kwa hiyo kwa ajili ya huyo mwanamke upo tayari mwanao alelewe kama yatima, si ndio? Kwa nini alelewe kama yatima? Akauliza Bieba. Mtoto ambaye baba na mama yake hawaishi pamoja Kama sio yatima ni nani kwa mfano? Laila, mambo ni mawili tu. Kendrick aishi na mimi au aishi na wewe basi. Asikuwahi kufahamu kama nimeolewa na mwanaume mwenye roho ya umimi kama wewe. Yaani kweli Kendrick ni wa kulelewa na mzazi wa pande moja tu. Kwa nini umhukumu Kendrick kwa makosa yangu mimi? Au unafanya hivi kwa ajili ya huyo mwanamke wako? Nana hahusiki na hili, kwanza hajui hata kama na mtoto. Oh, come on Bieba. Najua unafanya yote haya kwa ajili ya huyo mwanamke wako. Umeona bora ule avae na ulale naye huyo mtu mzima mwenye miaka zaidi ya 20, lakini sio ulale wala ule na mwanao mwenye miaka 2, si ndio? Wow, what a good dad. Unataka nini? Ya mimi na mwanao tutaishi kwa mama yako, ni vizuri naye pia ukija kuishi hapo kama kweli unataka kuwa baba kwa mwanao Kendrick. Nakupa masaa 24 tu ya kujifikiria, baada ya hapo nitaondoka na mwanangu na kurudi nilikotoka. Laila akarudia pochi yake aliyokuwa ameweka kwenye kiti na kuondoka. Bieba alitupa mto chini kwa nguvu baada tu ya Laila kuondoka, na maneno yake yalimuingia kweli kweli. Aliketi kitandani na kuanza kukuna kichwa chake ambacho hakikuwa hata kikimwasha. Upande mwingine wa simulizi, wakati hayo yakitokea kwa Bieba, ilikuwa hivyo hivyo kwa Nana ambaye aliketi bafuni wakijimwagia maji kichwani na kusugua nywele zake ipasavyo, kwani alihisi kama vile huenda zina uchafu na ndio sababu ya kichwa chake kuwa kizito. Upande mwingine wa simulizi, palipambazuka na Salia aliamua kuamka na maneno ya chokochoko kwa Laila. Mbona uko mwenyewe? Mtoto bado amelala, alijibu Laila. Najua mtoto kalala, ila anamuulizia baba wa mtoto kwa sababu jana ulituhakikishia nyumba nzima kwamba turudi na Bieba hapa. Salia alita Brown akimtazama mkewe. Jamani, nauliza tu wala sio kwa ubaya. Hebu acha maneno maneno asubuhi asubuhi basi, alijibu Brown. Wala shemeji usijali, ana haki ya kuuliza kwa sababu anaonekanika tu anampenda sana mume wangu kuliko mume wake mwenyewe. Maana kuanzia giza limeingia Bieba, jua bado halijatoka asubuhi hapa Bieba. Mwenzetu, kuna ajenda gani ya siri nisiyoijua? Hivi kwa nini mnakosa adabu mbele yangu? Ni maneno gani mnakuwa mnaongeleshana hapa? Alihoji Bi Evelyn. Salika akatizamana na Laila na wote waliishia tu kupandishana midomo. Za asubuhi walisikia sauti ikisalimia kutokea mlangoni na bila shaka alikuwa ni Bieba mwenyewe. Husband, aliita Laila akisimama na kumfuata huku akiwa anampiga mabusu mfululizo kisha akamkumbatia. Bieba kufanya lolote lile wala uso wake haukuonekana kuwa na furaha au huzuni kwenye lile alilokuwa linaendelea. Laila alijitoa na kusimama pembeni yake akiwa ameshika mkono wake na kumwambia Bi Evelyn, "Mama, nilikuahidi ya kwamba nitamrudisha mwanao nyumbani na nimefanya hivyo." Bi Evelyn alitikisa kichwa ishara ya ndio huku akionyesha tabasamu la kutosha. Karibu. Bruno akamkaribisha mdogo wake na hapo mwanae Kendrick alitokea chumbani akiwa amebebwa na anti. Baba alitoka mkononi mwa anti na kumfuata baba yake aliyekuwa amemkumbatia kwa furaha. Champion, umeamka? Nimefurahi kukuona baba. Nimefurahi zaidi champion wangu, alijibu Bieba na mwanae alimbusu mdomoni. Saria alibaki akitazama tukio lile kwa hasira na chuki zaidi. Laila alimtazama Saria na kumchekea tu kinafiki kwani aliamini amempa pigo kubwa sana la uhakika. Laila aliingiza mkono wake kwenye mkono wa Bieba na Bieba alitoa kisha akatangulia na mwanae mezani. Saria alimcheka Laila ishara ya kwamba ameona kile alichofanyiwa. Walikaa wote mezani na sasa walianza kunywa chai. Haya mabegi ni yapeleke wapi? Akauliza anti ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Yapeleke chumba ambacho hakina mtu, kama chumbani kwangu kuna mtu, alijibu Bieba. Hazi, sitalala na yeyote yule. Labda Kendrick kama atataka kulala na mimi. Yes. Wanataka kulala na baba? Ndio, alijibu Kendrick. Aya, leo tutalala wote. Twende sasa baba tukalale. Tule kwanza, alafu tuende baadaye. Haya, pinga kwanza, alishauri Kendrick na Bieba alifanya hivyo. Simu ya Bieba iliita na alipokea. Ameshafika? Sawa, nakuja. Unaenda wapi tena? Akauliza Brown. Namfuata Nana, alijibu Bieba na kuinuka. Salia alizuia kicheko chake baada ya kuitazama sura ya Laila. Baada tu ya kusikia jina la Nana ni kama vile alishtuka na kushangaa kwa pamoja. Msalimie Nana tafadhali, mwambie akipata muda aje nitazame, kwa sababu sio binadamu kanulia mwanangu alafu hata asije kuja kuniona naendeleaje. Watu wanachekesha sana jamani. Kwamba saa hizi Salia anamuona Nana rafiki yake kweli. Unasikia kwamba adui wa adui yangu ni rafiki yangu, ndio hii sasa. Baba, ulisema tutalala wote lakini, alihoji Kendrick. Ndio mwanangu. Ulisema tukimaliza kula, alimkumbusha zaidi Kendrick. Ndio, naenda mara moja kumuona mamako mdogo na narudi hapa kabla hata hujamaliza kula. Na kuahidi mwanangu, alisema Bieba na kumrudia mwanae kambusu.
Bieba, ni matendo gani unayoonyesha mbele ya familia yako na mtoto? Unasubutuje kuniaga mimi kwamba unaenda kwa mwanamke mwingine? Bieba aliinua macho yake kumtizama kisha akaondoka bila kusema chochote kile. Kati ya mtu ambaye alikuwa anaburudika kwa yale alikuwa anaendelea kuyafanya Bieba alikuwa ni Saliha. Alipenda mnavyo Bieba alikuwa akimzalisha Laila na kumjibu anavyotaka, kwani hata yeye ameshajibiwa hivyo mara nyingi tu yani. Husband, aliita Laila kwa kupiga meza kwa nguvu sana. Nakwambia nitaondoka na mtoto wangu kama unaona huyo Nana ni bora kuliko sisi. Usimjaribu Beba Laila. Hana chochote kile anachohofia kupoteza kwenye maisha yake, niamini mimi. Brown alimwambia hilo Laila na akainuka. Haya, wewe nayo wapi? Akauliza Saliha. Namfuata Beba. Unamfuata Beba huyo Nana? Hivi nyie muone aibu? Ni ndugu wawili nyie mnawezaje kushare mwanamke mmoja? Chunga mdomo wako Saliha. Wewe ndio uchunge hiyo akili yako. Hivi nyie mmelogwa au? Akauliza Saliha. Wait, kwamba Nana anatoka pia na Brown? Alishangaa Laila kwa akiwa anaulizwa swali. Mimi wanangu na uhakika hako kabinti kamewaloga. Ninaenda, alijibu Brown na kuondoka. Leila aliangua kicheko akimnyoshea kidole Saliha. Msemo wa Kiswahili wanasema sijui nini kundule. Mama wanasemaje vile? Yaani badala muungane hapo kumsambaratisha huyo shetani anayewanyang'anya waume zenu, mko bize kupigana tu wenyewe kwa wenyewe hapa. Alizungumza Bi Evelyn na kufyonza kisha kaondoka pale mezani. Upande mwingine wa simulizi, Bieba alishuka kwenye gari na kumshikisha mlinzi kitu mkononi. Bado yuko ndani? Alimuuliza. Ndio. Bieba aliingia naye ndani. Alifungua mlango wa ofisini na alimkuta Nana akiwa amekaa zake kwenye kiti huku akiwa ameshika kalamu na kutoboa toboa karatasi iliyokuwa liko mezani. Alimpita bila kumsemesha na kuingia ofisini kwake. Alikaa na kumtizama Nana ambaye hakuinua hata macho yake kwa sekunde moja zaidi ya kutoboa toboa ile karatasi. Bieba alijua kabisa akienda pale ile kalamu itatoka kwenye karatasi na kuingia mwilini mwake. Alimtazama kwa dakika kama 5 hivi, baadaye aliona spidi ya kuchoma karatasi imepungua. Aliinuka kutoka kwenye kiti chake na kujifanya kama vile anapita tena. Alikwapua ile kalamu kutoka mkononi mwa Nana na kuitupa chini, kisha akaiwai mikono yote miwili ya Nana. Nana alibaki akimtizama kwa hasira tu. Tunapaswa kuongea, ila tutaongea mikono yako yote miwili ikiwa imekamatika hivi hivi, kwa sababu unajua kabisa mimi naumwa. Ningekuwa siumwi ningekuruhusu nipige vyovyote unavyotaka. Beba niache. We have to talk Nana. Sitaki kuongea chochote kile na wewe. Naomba uniache. Alisisitiza Nana. Nilikwambia kuna jambo unapaswa kulifahamu, lakini nilikwambia tena kwa sasa hivi mapenzi yetu ni machanga, siwezi kukuambia. Beba, mtu akikwambia umwache unaelewa? Jambo lenyewe lilikuwa ni hili Nana. Nina mke na mtoto mmoja. Kwa hiyo na mke si ndio? Akauliza Nana. Nilimpa talaka mimi ujue, lakini hakuwahi kabisa kukubali kusaini hata mara moja. Na hapa mbele za Mungu Nana, sijui kabisa kudanganya chochote kile mke wangu. Mimi sio mke wako. Mke wako ni huyu mwenye mtoto wako. Asio mke wangu Nana. Nimeshakwambia hataki kusaini talaka. Hatakije. Yaani hatakije kusaini. Mbona kama niona mtoto sana mimi? Bieba aliweka mkono wa Nana kichwani mwake. Kama nimezungumza uongo wote hapa, nife leo usiku na kwa pia sija kudanganya chochote kile mke wangu. Nana, nakupenda sana wewe na hata unalifahamu hilo. Asifahamu chochote kile mimi, alijibu Nana. Bieba alimbusu mdomoni kwa sekunde kadhaa. Nakupenda, niamini mimi. Siwezi kuishi bila wewe. Nimekusikia ila nahitaji muda kufikiria kama tutaendelea na haya mahusiano. Hapana, usiniache, alijibu Bieba kwa haraka na kujikuta akiwa amepiga magoti chini kwa akilalia tumbo la Nana na alishaachia mikono yake. Nana, naapa kwa Mungu, naapa mke wangu, naapa kwako wewe mwanamke ninayekupenda. Ukiniacha ni kama umezikatili pumzi zangu. Usifikirie kabisa kunipa adhabu hiyo. Bieba alimkumbatia Nana akiwa pale chini na huku akilia. Akajikuta na machozi akiwa anamtoka na mkono wake ukiinuka akitaka kumshika Bieba kwa kumpoza. Alijikaza na kuishia kumsukuma. Umeniumiza sana Bieba, alafu unakuja tu kupiga magoti yako hapa na kulialia ili mimi nikusamehe. Sitakusamehe kirahisi rahisi hivyo, naomba utambue hilo. Ndio hutanisamehe kirahisi, hiyo inamaanisha utanisamehe, si ndio? Akauliza Bieba akiwa anapandisha macho yake juu kumtizama Nana. Wewe umefanyaje machoni? Umekuwaje hivyo? Umekuwaje huko? Ah, mimi naumwa mwenzako, sitaki kabisa hata kulia, alijibu Bieba, na Nana alipomshika alikuwa ni wa moto. Bieba, aliita Nana. Nakupenda, tafadhali usiniache na kuomba sana. Hebu amka kwanza. Nakupenda Nana, usiniache sawa eh? Simama basi, umeshanisamehe.
Akauliza Bieba. Ndio, nimekusamea amka, alijibu Nana na Bieba aliinuka. Nana alimketisha kwenye kiti na kumshika kichwani ambako alishakuwa moto hadi usoni. Bieba aliita Brown. Anaumwa ghafla tu. Amelia? Akauliza Brown. Ndio, amelia tu na akaanza kuumwa hapo hapo. Mimi sijamfanya chochote kile, alijitetea Nana. Hebu nenda kamletee maji ya baridi. Maji ya baridi au tumpeleke hospitali? Wewe kamletee maji ya baridi, alijibu Brown na Nana akatoka pale kwa haraka sana. Wewe mshenzi, aliita Brown baada ya Nana kuondoka. Nisamehe ila sitaki kumpoteza Nana. Umekula nini? Akauliza Brown. Karanga, alijibu Bieba. Unajua kabisa una allergy nayo na ukila lazima uwe kwenye hali hapa, ila hujali umekula tu, si ndio? Akauliza Brown. Funga basi asije akajua. Dawa ziko wapi? Bieba alitoa dawa na kumpa Brown. Yaani wewe ni mshenzi sana wewe mtoto, alisema Brown na Nana kafika. Nina dawa zake hapa, atakunywa na atakuwa sawa. Ila kama utaniambia hujanisamee baada ya kunywa hizi dawa na kuapia nitaumwa tena. Alisema Brown ambaye alistopisha dawa ya kaka yake isiingie mdomoni mwake. Hebu kunywa dawa kwanza basi. Nana, umenisamee mazima mazima si ndio? Akauliza Bieba. Ndio, nimekusamee mazima mazima ya kunywa dawa. Nana alitoa dawa kwa Brown na kuiweka mkononi mwake kisha akamnywesha. Simulizi burudani sana hii. Bieba alimeza dawa na kutulia zake pale kwenye kiti. Nana alitaka kuondoka na Bieba aliwahi mkono wake. Unaenda wapi sasa? Akauliza. Naenda kuleta chote kile, naona kama vile unaendelea vizuri kiasi. Hapa naendelea vizuri kabisa. Niguse uone ni mimi bado wa moto. Brown alimtizama mdogo wake na kusikitika. Yaani last born, last born kabisa, aliyasema yo Brown. Nana alimpima na kumwambia, lakini umeanza kupoa Bieba. Amna, yani inaanza kama napona hivi alafu naumwa tena, alijibu Bieba. Basi twende hospitali. Hapana, alijibu Brown na Bieba kwa sauti kubwa kwa pamoja. Nana aliishia kuguna tu na kuwatizama wote kwa pamoja. Upande mwingine wa simulizi. Unayaona hayo mapicha picha? Aliuliza Doi akimfinya Kulwa aone mbele ambako Bieba amekaa na Nana akimpozea chai. Sema wewe, maana nimehisi mimi macho yangu yamenidanganya. Twende tukakae karibu nao ili tusikie wanaongea nini, alizungumza Doi na kumvuta ndugu yake. Walifika na kuketi nyuma yao. Bieba, imepoa tayari. Asante, alijibu Bieba na Nana akamsogezea kikombe chake. Nana akiwa anakata chapati na kumwekea Bieba kwenye sahani yake mbele ya lango la kuingilia, alimuona Saliha na Laila wakiwa wanaingia pale kantini kwa malingo na madoido kibao. Alistaki na kuwatizama na wao walimuona yeye, kisha wakaelekeza hatua zao pale alipo. Bieba aligeuka kutizama Nana anashangaa nini, na alipowaona alirudisha macho yake kwa Nana na kuchukua kijiko alichokuwa nacho mkononi kisha akasogezea chai upande wake pia. Hi husband, alisalimia Laila na kumbusu Bieba mdomoni kisha akajitoa na kukaa kiti cha pembeni. Kazi ulioniachia kufua nguo zako na kuzipasi nimemaliza. Pia mtoto wetu Kendrick anakumbuka hadi ya sisi kulala naye pamoja leo. Aliguna Nana kwa kicheko. Oh, kumbe kuna mtu. Excuse me, sikukuona kabisa yani. Hata mimi sikumuona, alijibu Sali ambaye alikuwa amekaa pembeni ya Nana. Laila alimgeukia Bieba na kuanza kumpapasa papasa nywele zake akijifanya anaondoa baadhi ya vitu kichwani mwake. Unajua umedamkia mapema sana kazini, ndio maana nimeshindwa kukuandaa vizuri husband wangu. Ila sitafanya tena hivyo, nitahakikisha unakuja ukiwa umekamilika. Bi, amka twende, alisema hilo Nana na kuinuka akitoka kwenye kiti. Aende wapi? Atoke aende wapi na kuuliza? Na anathubutuje kumwambia mume wa mtu eti amke na aondoke naye mbele ya mkewe? Akauliza Zaidi akiwa anashangaa. Bieba aliinuka kwenye kiti na Laila alimshika mkono na kumuuliza, unataka kwenda wapi? Laila, usitake nikuzalilishe hapa. Tafadhali na kuheshimu kwa kuwa umenipa Kendrick, sasa baki na hiyo heshima. Alijibu Bieba na kutoa mkono wa Laila kisha akamshika Nana na kuondoka naye pale. Laila alipiga kikombe cha chai kwa mkono na kilienda kumwagikia Doi ambaye alikuwa ametega sikio lake, ametegea maongezi ya watu. Jamani, sina tu sauti, ningepiga kelele hapa leo kama piga Doi sema sauti ndo haitoki, ila sio kesi. Alianza kupiga ukunga huku akilukaluka kama vile amepata kichaa cha ghafla. Doi, pole. Uwi jamani, uwi. Alizidi kuchanganyikiwa Doi. Kulwa, sikio langu limetoka eh. Vipi kuhusu uso wangu? Nimeshachubuka? Hapana, uko sawa. Ah, niko sawa.
Unasemaje niko sawa? Ni chai imenimwagikia Kulwa ujue. Siwezi kuwa sawa. Doi alimkonyeza Kulwa ishara kwamba tulio wapige hela. Kwa nini mmemuumiza mdogo wangu? Mnaona mlivyomuunguza? Hii sio haki. Au kwa kuwa nyinyi ni mabosi, si ndio? Kulwa aliita Salia na kumsogelea karibu, akatoa kadi ya benki na kumpa. Nenda kamtibu, na ilikuwa ni bahati mbaya. Sawa, alijibu Doi na kuchukua ile kadi kisha akawa ametangulia mbele. We vipi, umepona? Acha ya baridi ile wewe. Si uliona Bimkosi pale alikuwa akiipoza. We ngoja moja mwite namba asili ya kadi ya benki. Hebu nenda haraka basi tukapate hela sisi. Kulwa akarudi mbio mbio kwa Saliha. Upande mwingine wa simulizi, Nana alitoa tishu na kumpatia Beba. Beba alipokea na kubaki akimtizama. Nana na yeye alimtizama vile vile. Sijakuelewa. Kuna sehemu ambayo unapaswa ujifute? Aliuliza Nana. Sehemu ya kujifuta? Aliuliza Beba akijitizama. Wapi? Akauliza zaidi na macho makali ya Nana akamkumbusha wapi afute. Ah, yes, ni mdomoni ndio mwanamke ni buswe. Alianza kujifuta mwenyewe mdomoni na Nana alimuongezea tishu nyingine. Asante. Unaishi wapi? Akauliza Nana na Beba aliganda kwanza. Hujasikia nilichokuuliza. Husband, aliita Laila na kuingia ndani. Nana alifumba macho yake na kutoa hewa nje. Laila, mimi sio mume wako, hata unafahamu hilo, na natamani leo ndo iwe mwisho kuniita mume wako mbele ya mke wangu. What? Mke wako? Unamaanisha nini? Beba, sijai kabisa kusaini talaka wala sitakaa nisaini talaka. Wala sihitaji wewe usaini ili Nana awe mke wangu, alijibu Beba. Kamwe sitakaa nikasaini talaka. Huyu atabaki kwa mchepuko wako tu na ndio cheo kinachomfaa. Hebu rudi hapa wewe, alisema Nana akimshika mkono na kumrudisha nyuma. Alianza kumtizama chini hadi juu kisha akatabasamu kwa dharau. Mimi niitwe mchepuko? Kipenzi, unaona wasiwasi eh? Akauliza Nana. Ndivyo unavyoonekana hivyo, nadhani kwamba nitampa Beba hicho anachokitaka ili akuoe wewe? Haitakaa itokee, sio duniani tu hadi ahela. Ona ulivyovurugwa sasa. Anyway, Oscar mzima? Akauliza Nana. Laila alitoa macho kwa mshangao. Au nikuulize mama Michelle ni mzima kwanza? Oh, ngoja. Vipi kuhusu Daniel? Nilisikia alivyokuwa amefilisika tu ulimkimbia. Unaongelea nini wewe? Beba, huyo mwanamke ni mwongo, sijui anawataja watu gani hapa. Lengo lake ni sisi tugombane tu. Sina mahusiano yoyote kati ya hao wanaowataja hapo. Hebu usinishike wewe. Beba alikoma kushikwa na Laila. Oh, kweli nilisahau. Sio ulipaswa kumuuliza Laula? Je, huyu kichaa nini? Alisema hilo Laila na kuondoka zake pale akimwacha Nana aliyegeuka na kumsindikiza kwa macho. Alimgeukia Beba ambaye alirudisha tishu na kufuta mdomo wake. Leo ya mwisho kukuita wewe husband. Ndio, alijibu Beba na akaondoka zake. Upande mwingine wa simulizi. Ya huu ni ujinga gani Saliha? Aliuliza Brown akitupa faili iliyokuwa mezani. Hakuna ujinga wote ule. Nimeamua kumwajiri Laila kama mfanyakazi wangu binafsi. Nachohitaji ni wewe usaini hapo tu kumtambua kama mmoja wa wafanyakazi wa hapa, na kuhusu mshahara usijali wala hahitaji mshahara. Na ndio ninachokiongelea hapa. Unataka kuleta tu matatizo hapa kazini, alijibu Brown. Matatizo nilileta wewe ulipomuingiza Nana hapa kazini. Au nitamwambia mama ahakikishe Laila anafanya kazi hapa. Unajua hilo linawezekana kabisa. Brown alimtizama Sally aliyempa ishara ya saini. Brown alisaini na kumtupia ile faili. Asante, alisema Sally na kuondoka. Aisee, kuna changamka sasa. Tuna tatizo hapa. Tatizo gani? Akauliza Bieba. Laila anafanya kazi hapa. Anafanya kazi hapa kivipi? Jua tu Laila anafanya kazi hapa. Hiyo kivipi na kwa nini haina majibu, na uhakika lazima ataleta tu changamoto kwa Nana. Sitaruhusu hilo Brown. Je, ndio nimesema nikuletee taarifa hapa, nishamaliza mimi. Alisema Brown na kuondoka zake. Ni mtihani gani huu? Mbona mambo yanazidi kuwa mazito? Beba akiwa anarejea ofisini kwake aligongana na Laila. Alimtizama na kugundua amefanya tu kwa makusudi kabisa. Hivi unaona raha mwenyewe kutembea na hako kama mwanamke? Au umekuja ofisini kufanya kazi au kunitizama? Natembea na nani? Nakukumbusha tu Beba tena. Kama sio kukusisitiza huwezi kumpata Kendrick na huyo mwanamke wako. Ni upate kimoja na kimoja ukikose. Nimaanisha hiyo kauli yangu sikuwa nikifanya masiara hata kidogo. Beba alimpita na kuelekea ofisini kwake. Umelala naye mara ngapi?
Alipokea na swali hilo kutoka kwa Nana aliyemshtua kwani hakutegemea uwepo wa mtu pale ndani. Mungu wangu, umenishtua eti, alisema hilo Bieba. Shika, nimekuletea juisi uipendayo. Nana alipiga kibao mkono wa Bieba na kufanya juisi imwagike kidogo. Ushapandisha sasa kichwa chako eh. Alizungumza Bieba na kutizama pale alipomwaga juisi. Aliweka mezani juisi ile na kuchukua tishu kisha akafuta pale mezani. Alichukua ile juisi kwa mara nyingine na kumpatia tena Nana. Nana alibaki akimtizama tu. Chukua basi na wewe, sasa ndo nini kwanza kumnunia mgonjwa hapa? Sitaki majuisi yako mimi. Nimekuuliza mara nne mara ngapi? Maana kila saa linakufuata fuata tu. Alafu talaka, talaka lini? Talaka nitahakikisha na saini kwa gharama yote ile. Alijibu Bieba na kunyamaza. Kwa hiyo umesikia swali moja tu. Umeniuliza lipi tena ambalo sijajibu? Umelala naye mara ngapi usijitoe ufahamu Bieba? Bieba aliguna alishindwa kuelewa hilo swali alijibuje. Hujasikia tena? Hapana, nimekusikia lakini nashindwa namna ya kulijibu. Kwa kuwa Nana, kumbuka alikuwa mke wangu kwa miaka yote mitatu, sasa nashindwa kupata namna nzuri ya kujibu. Si unapiga tu hesabu mwaka mzima siku 365 mara miaka mitatu nanipa jibu. Jamani, kwamba ilikuwa kila siku au? Akauliza Bieba kwa mshangao. Tena hapo ni kwa uchache sana, maana kuna siku si ajabu mlikeshana. Haya, nijibu mara ngapi? Nana alishangaa Bieba. Hutaki? Bieba alishusha pumzi na kuchukua juisi alionayo Nana mkononi mwake kisha akaiweka mezani. Alimshika Nana mikono yake yote miwili. Nakupenda Nana. Nakupenda. Nakupenda sana. I love you more than I love myself. Nakupenda sana ya mwanamke eti. Alisema hilo Bieba kwa sauti ya upole na ilikuwa imejaa msisitizo kwa kumaanisha yasemayo. Hata ningelala na Laila mara milioni 100 bado haiwezi kufikia thamani ya usiku mmoja tu niliweza kulala na wewe. Niamini mimi, wewe ni zaidi ya mwanamke kwangu. Nakupenda sana eti mtoto wa watu. Nana aliguna tu kwa tabasamu na mwisho alijikuta akiwa anamkumbatia Bieba na kujilaza kifuani mwake. Usinisaliti tafadhali, aliomba Nana na Bieba alimbusu shingoni kisha akamwambia kamwe. Twende sehemu, aliuliza Bieba akiwa anamtoa Nana mwilini mwake. Wapi? Akauliza Nana kwa sauti ya upole na imejaa mahaba. Asiwezi kuvumilia zaidi, alisema Bieba na kumuonesha Nana kipi ambacho hawezi kuvumilia. Twende, alijibu Nana na akitangulia kutoka, na alipoona hamna watu wa kuwatizama waliingia chobingo kwao na kufunga mlango kisha wakaanza kufanya yao. Obiliski alijitokeza na kutizama chumba alichoingia kwa hasira. Unasubutuje Nana? Unasubutuje kulala na Mr. Handsome wangu? Utalipia kwa hili na kwa pia hili sitaacha lipite hivi hivi. Obiliski akaondoka pale, na hiyo ndo ilikuwa siku ya kwanza kuja kazini tokea apate aibu ya kunakili nguo kutoka kwa Nana. Upande mwingine wa simulizi. Mimi naondoka, aliaga Nana. Bieba alitoka kwenye kiti chake na kwenda kumkumbatia kisha akambusu. Ukifika unipigie sawa? Sawa. Nitakumisi jamani. Alizungumza hilo Bieba na kurudia kumkumbatia. Twende wote basi, alizungumza Nana. Hapana, labda kesho. Kwa nini? Akauliza Nana. Na mikazi kibao ya kufanya. Ibebe nitaenda kusaidia kufanya, alijibu Nana. Ah, we siingi hiyo. Wewe ondoka zako nikafanye kazi ya watu huko. Yaani ukiwa hapa siwezi kufanya kazi nyingine isipokuwa kukutizama tu. Alicheka Nana na kumuuliza, mpaka saa ngapi utakuwa umemaliza? Hapa uhakika saa 4 au saa 5 hivi. Ukimaliza utafanya nini tena? Nitaenda nyumbani kupumzika, alijibu Bieba. Haya, alisema Nana. Alipokea busu la kuondokea kisha akampita Babuliski aliyekuwa pale ofisini na kuendelea na shughuli zake. Bieba alibaki pale kwa dakika kama 10 na akawa ameshamaliza kazi zake zote. Alifunga kompyuta yake na ghafla tu Babuliski aliingia ofisini kwake. Mr. Handsome. Oh, alitikia Bieba. Samahani, lakini unaweza kunipa lift? Unakaa wapi kwani? Akauliza Bieba, na baadaye walionekanika wote wakiwa ndani ya gari. Babuliski alikuwa akijitengenezea nywele zake kila mara akipiga stori za kujichekesha tu, na mwishowe aligonga mikono yake paja la Bieba huku akiwa anampapasa. Bieba alibaki akimtizama tu na asimuelewe. Pala mshike begani ampapase papase, yani tafulani. Mwishowe alimfikisha alipotaka kwenda na alipomua. Nashukuru sana Mr. Handsome, wewe ni mwanaume bora kabisa, alizungumza huyo Bobulinski na kumbusu shavuni Bieba ambaye sasa hadi kufikia hapo alielewa huyo choko alikuwa anataka nini kutoka kwake. Aligeuza gari na wakati akifanya hivyo Bobulinski alimpiga picha naye akageuka na kujipiga picha na gari lilokuwa likianza safari. Aliposti ile picha status na kuandika Mr. Handsome akiwa amenileta nyumbani kwangu. Lo. Upande mwingine wa simulizi, Bieba alifika nyumbani na kumkuta mwanae akiwa yuko nje anamsubiri. Kendrick, unafanya nini nje? Mama ali, oh husband umefika. Nilikuwa nimezani umemchagua yule mwanamke mbele ya mwanao. Bieba alimpita na Laila alitabasamu kisha akamfuata. Atwende tukaoge. Bieba alimwambia hivyo mwanae huku akiwa anaingia bafu na Laila aliingia akiwa amevalia yeye taulo kisha akajipiga picha na kuwapiga picha na wao kwa nyuma. Aliposti picha ile status akaandika, nikijiandaa kuoga na familia yangu. Aise, kizazi hiki. Lo, Nana alikurupuka saa 6 usiku kwani alipofika alilala tu na alikutana na missed calls za kutosha za Bobiliski. Halo, umeona kilichotuma kwenye group la kazini? Nilikwambia mimi achana na Mr. Handsome, hujanielewa. Haya, ingia huko uone watu wako bafuni wanaogeshana huko. Nana alijikuta akiwa anatoa macho tu. Alikata simu na kuingia kwenye group la kazini. Hapa alikutana na message ya Laila aliyekuwa ametagi group zima watizame status yake hiyo, na sasa comment zikamiminika za kejeli kwa Nana kwa zile pongezi za Laila, watu wakimwambia mume wa mtu ni kama gari la serikali. Maana wengine wakisema atazunguka mchana na usiku atakuja kupumzika kwa mkewe. Nana alifumba macho yake, machozi mfululizo alikuwa anamdondoka. Alitazama kile chumba na alikuwa yuko ndani ya chumba cha hoteli cha Bieba. Alipiga simu ya Bieba na ilishia kuita tu bila kupokelewa, na mwishowe ilikatwa kisha ikazimwa, na aliyefanya hivyo ufezoliwo alikuwa ni Laila. Kwa nini umeshika simu yangu? Alihoji Bieba alipomkuta akiwa ameishika. Aibezima chaji na unatafuta chaji hapa ili nikuchajie. Leta nitachaji mimi mwenyewe, alijibu Bieba na kumkwapua simu yake. Alitazama pale ndani na hapakuwa na chaji. Kwa hiyo hata kuchaji simu yako tu huniamini? Aliuliza akimtazama kama mtu ambaye amesikitishwa na kitu cha Bieba. Okay, kachaji, alijibu Bieba na kumpatia ile simu na alimgeukia mwanae na kuendelea na usingizi wao. Nana alibaki pale hotelini hadi palivyokucha na hapakuwa na Bieba wala mfano wake. Alijinukia mdogo mdogo na kuanza safari ya kutoka pale huku akila kiapo hata karudi tena pale. Upande mwingine wa simulizi, naye Bieba aliamka na cha kwanza kuifuata alikuwa ni simu yake chumbani kwa Laila. Alitoa chaji na kuiwasha. Husband, good morning. Embu usirite husband tafadhali, mbona huelewi wewe? Alioje Bieba akifyonza na kutoka nje. Sawa, ngoja basi tuone kama huyo mwanamke wako atakutaka leo. Bieba alipowasha tu simu yake alikutana na missed calls ya Nana na alimpigia moja kwa moja. Nana alitazama simu yake ilivyoita hadi ikakata. Iliita kwa mara nyingine tena na Kendrick alikuwa miguuni mwa babake. Baba, tutalala na leo tena? Hapana, leo naenda kulala na mamako mdogo. Kesho ndo zamu yako tena. Mamangu mdogo ndo nani huyo? Nitakuonesha siku moja. Haya, alijibu Kendrick na Bieba alijaribu tena kwa mara nyingine kupiga na simu haikupokelewa kabisa. Amelala hadi sasa hivi au? Simu ilipokelewa. Hello Nana, uko wapi? Akauliza Nana. Niko nyumbani kwangu. Nyumbani kwako ni wapi? Sauti yako ina nini? Kwa nini unaongea hivyo? Unaumwa? Uko nyumbani gani? Nyumba gani? Nipo hotelini Nana, alijibu Bieba na simu ilikatwa. Halo, halo, Mungu wangu. Usikute anaenda. Bieba aligutuka na haraka haraka alibeba vitu vyake vya muhimu akakimbilia hotelini ambako Nana alikesha usiku kucha akimsubiri yeye. Aisee, mmepishana kidogo sana. Kupishana na nani? Yule mke wako mdogo alikuja hapa usiku wa jana, ameondoka kama dakika 10 hivi zilizopita. Hebu subiri wewe. Bieba alimstopisha na kutoa simu yake akimuonyesha kwenye profile. Mke wangu huyo? Ndio huyo huyo, alijibu mhudumu. Mungu wangu, unasema alikuwa hapa toka jana usiku? Nimeshaharibu asubuhi na mapema sana, I said. Oh, alijiambia Bieba mwenyewe. Alipiga simu ya Nana na sasa alipewa majibu kwamba simu haipatikani. Alitoka pale hotelini na kuelekea nyumbani, nyumba ambayo alipanga Nana zamani. Mama, shikamoo. Marhaba, vipi? Safi. Nimemfuata Nana. Aliguna mama mwenye nyumba. Hayupo eh? Akauliza Bieba. Mbona amehama toka siku ile mkute pamevunjwa siku ya tatu sasa? Bieba alishangaa kidogo kisha kauliza tena. Kwa hiyo hakai tena hapa? Hakai hapa. Na unafahamu labda alipohamia? Hapana, alijibu mama mwenye nyumba. Asante sana, alisema Bieba kisha kaanza mwendo. Aliingia ndani ya gari lake na kujaribu kumpigia tena, ila majibu alikuwa ni yale kama mwanzo. Simu yake iliita na alikuwa ni mlinzi ambaye alimpa kazi ya Nana atakapofika tu kazini anamjulisha. Hello, ameshakuja? Sikumuona wakati akiwa anaingia, namuona hapa anatoka na boksi lake na hisi anaacha kazi. Mzuie.
Ameshapanda gari. Tafuta namna ya kumzuia, kuna milioni kwa ajili yako hapa. Bosi ameshaondoka tena gari naliona ndo hilo. Mfuate nyuma nyuma. Boda boda boda. Aliita mlinzi na haraka haraka kadandia pikipiki akilifuata gari la Nasir ambalo ndani yake alikuwa Nana aliyeamua kuachana na kazi bila hata kutoa barua wala taarifa kwa yote yule. Bieba aliwasha gari na kuanza kuulizia wanaelekea njia gani. Upande mwingine wa simulizi, Bieba yuko wapi? Akauliza Bi Everine. Baba ameshaondoka, amesema leo analala kwa mama mdogo. Alijibu Kendrick na watu wote walimtizama yeye huku Brown yeye akijizuia kucheka. Amekuambia analala wapi? Alihoji Laila na Saleh alijikaza kutocheka. Bwana wewe usikii, leo analala kwa mama mdogo, kesho anakuja tena kulala na mimi. Amesema tunapeana zamu mimi na mama mdogo. Bi Everine aliguna tu na kuongeza neno kabisa. Upande mwingine wa simulizi. Huku mbali lakini ujue kabisa utanilipa shilingi 30,000. Alianza kulalamika bodaboda baada ya kuona mwendo umekuwa mrefu na hawafiki. Wewe endesha bwana, 30,000 nini bwana? Ukitaka hata laki bosi atakupa, alijibu mlinzi. Haya we jibu tu, lakini nishasema 30,000. Hem, twende wewe, alisema mlinzi, na hatimaye Nana alifikishwa kwenye nyumba yake mpya aliyopanga. Alishuka kwenye gari naye mlinzi alishuka kwenda kutizama. Nana alifungua geti kwa ufunguo na kuzama ndani. Halo bosi, ameingia kwenye nyumba fulani hivi. Kalikali kichizi yani. Ah, huko mbali. Ah, sawa, nakusubiria. Alikata simu na alimkuta Nasiri akiwa amesimama mbele yake. Toka ofisini unanifuata tu. Hebu jiheshimu bwana mdogo. Mimi nikufuata mtoto wa kiume wa kazi gani sasa? Akauliza mlinzi akimpandishia Nasiri. Lakini gari langu nalifuata ukumbuke. Na mimi namfuata mke wa bosi wangu na sio wewe bwana dereva. Nasiri akatabasamu tu na kuamua kuondoka kwa kwenda kupanda gari lake. Hivyo bodaboda alimtizama tu na jinsi mlinzi alivyokuwa amesogelea lile geti na kujaribu kuchungulia japo kwenye upenyo mdogo kuona na ndani kuna nini. Nasiri hakufika mbali sana na alipishana na gari la Bieba. Hakusema kitu zaidi ya kutizama tu vumbi lilokuwa limetimuliwa na gari ya Bieba. Upande mwingine wa simulizi, bosi, mlinzi aliita na kumfuata Bieba. Ametoa ufunguo akafungulia ile geti hapa na kuzama ndani. Sawa, asante, alijibu Bieba na kufungua pochi yake kisha akatoa kitita cha pesa bila kuhesabu akampatia. Asante sana bosi wangu, Mungu akubariki. Asante sana. Bieba aligonga geti na kutulia kwa sekunde kadhaa kisha akagonga zaidi kwa nguvu. Wakati huo mlinzi anapanda zake pikipiki na kugeuza, Bieba aligonga zaidi na akajibiwa anakuja. Kisha mlango ulifunguliwa na sura ya mwanamke mpya kabisa kwake. Asubuhi. Salama, alijibu mwanamke yule na Bieba alizama ndani. Mke wangu amepanga hapa sasa, nampigia simu hapatikani. Alijielezea Bieba na kumuonesha simu yake ambayo profile ilikuwa ni picha ya Nana. Ah, apartment yake ni ile pale. Asante na samahani sana kwa usumbufu. Usijali, karibu, alijibu mwanamke yule na kutabasamu. Bieba alifika apartment alionyeshwa ya Nana, alifungua mlango na ulifunguka. Alizama ndani na kufunga mlango kwa ufunguo, kisha akautoa na kuweka mfukoni mwake. Alikuwa kidogo na kuanza kutembea taratibu huku akiwa anaangaza macho. Hakumuona mtu yeyote yule sebuleni na alitembea taratibu vile vile akielekea jikoni nako hapakuwa na mtu. Sasa kulibaki vyumba viwili vilivyokuwa viko mbele ya macho yake. Alifungua kitasa taratibu na chumba cha kwanza hapakuwa na mtu yeyote yule. Alishusha pumzi na kuelekea chumba ambacho kwa hakika Nana alikuwa huko. Alifungua mlango na aliweza kumuona Nana kitandani akiwa amejilaza kwa kukikata kitanda. Bieba alifungua mlango wote na kuzama ndani. Nana alifungua macho yake na kutazama Nana kafungua mlango wake. Alipoona ni Bieba alifumba macho yake na hakusema chochote kile. Good morning, alisalimia Bieba na hakupewa majibu. Alikwenda na kumsogea kisha akamshika mguu na kumvua viatu. Za asubuhi, alisema tena kwa Kiswahili na bado ukimya ulitawala. Basi sawa, pumzika. Ukiamka tutazungumza. Naenda kuandalia chai jikoni. Bieba alivuta shuka na kumfunika vyema Nana alafu akaondoka kwa kutoka pale chumbani. Alijitoa lile shuka lilokuwa amefunikwa na Bieba na kulitupa chini. Simu ya Bieba iliita akiwa jikoni na alipokea. Una nini wewe? Hivi umeondoka hapa na umeenda wapi? Ndio misikolo zote 10 ulikuwa unataka kuniuliza swali ambalo jibu lake unalo? Akauliza Bieba. Bieba, nimekuambia na nitakwambia tena, huwezi kuwa na Kendrick pamoja na Nana kwa wakati mmoja. Unapaswa kufanya uchaguzi. Na jana niliona umefanya uchaguzi wa kumchagua mwanao, ila naona umerudia upuzi wako. Embu acha kujifanya unajua kitu gani kilicho bora kwangu. Embu tulia basi. Alisema hilo Bieba akifungua friji na ilikuwa na kila kitu. Hapana, sidhani kama unajua kilicho bora kwako Bieba. Kilicho bora kwako ni mimi na mwanao Kendrick. Huwezi kutuacha sisi kwa ajili ya huyo hara wako.
Bieba alikata simu na kufyonza zake. Simu yake iliita tena na alikata alafu akaizima na kuitupa mezani. Alianza kuchagua kitu gani cha kupika asubuhi na mpaka muda huo hakutambua ya kwamba picha yake ina trend huko WhatsApp kwa Bob Liski na Laila. Alimaliza kuandaa kifungua kinywa na kuelekea chumbani, akamuita Nana kwa taratibu na kumbusu kwa paji la uso. Amka mke wangu, chai tayari. Nana alifungua macho yake taratibu na alipomwona ni yeye aligeukia upande mwingine. Amka unywe chai basi alafu tuongee. Sina chochote cha kuongea na wewe. Hebu ondoka hapa. Kwa namna yote lazima tuongee ili ujue kwa nini jana nilikudanganya. Nina sababu za muhimu sana na kama ukinisikiliza hata mwenyewe utanionea huruma. Siwezi kumuonea huruma mtu mwongo mimi. Rudi kwa mkeo mkaogeshane huko. Nana alikusanya shuka akajigubika hadi usoni mwake. Kuogeshana na mke wangu? Mke wangu gani tena huyo? Usiniulize mimi, afu toka kwangu. Alisema Nana na kujitoa kwenye shuka. Hebu ngoja kwanza, usinibandikie makesi mengine mimi. Hapo kwenye kuogeshana sijaelewa, mimi nielezee vizuri. Angalia status ya huyo mke wako na jieleza kila kitu. Alijibu Nana na kujifunika tena gubigubi kisha akalala. Bieba alifuata simu yake jikoni kisha akatoa flight mode na kuingia WhatsApp akiwa amerudi chumbani alipo Nana aliwasha data na ndipo ilipofanikiwa kuiona ile status ya Laila. Akiwa amedua aliifuata status ya pili na ilikuwa ni ya Bob Liski, nayo pia ilimshangaza. Hata na shida gani na mimi? Huyo Bob Liski ameweka picha gani status hizi? Ghafla tu simu yake iliporwa na Nana ambaye alitazama status ya Bob Liski. Na alipomaliza alimtazama Bieba. Sikia, sitaki kujielezea. Naenda kumleta mmoja mmoja hapa atajieleza wenyewe. Bieba aliinuka na kumwachia simu yake Nana. Na usirudi kwangu we mbwa. Usirudi, usirudi kabisa nakwambia. Alalamika Nana na kuirusha simu ya Bieba upande wa pili. Hapo hapo iliita. Njoo chukua ile simu lako huku ndani wewe Bieba, njoo toa kelele zako hapa. Akasisitiza Nana na hakupata majibu. Alijigubika zake shuka akilia na simu iliita tena. Akainuka na kwenda kuiokota alipokuwa ameitupa. Alikutana na jina la mama Kendrick. Alipokea na kuweka loudspeaker. Bieba, nakuambia tena utamkosa Kendrick kwa ajili ya huyo mwanamke wako. Vyema urudi kwa Kendrick, kumbuka Kendrick ni mtoto wako. Kendrick ni mtoto wangu na wako. Unathubutuje kumpangia zamu na huyo Nana? Kwamba huyo hawala wako ana thamani sawa sana mwanangu? Halo Bieba, aliita Laila na Nana alikata ile simu. Na baada ya kukata na kutizama ile skrini kwa juu, aliona picha yake. Aliganda akitazama kwa sekunde kadhaa, lakini iliita tena. Bieba, nakwambia nitaondoka na Kendrick na hutakaa umuone tena. Unataka nauli au? Maana kuanzia useme utaondoka unakaribia kumaliza wiki sasa, alijibu Nana. Ni wewe mshenzi, mpe simu mume wangu. Una mume wewe au unajitoa ufahamu? Alioji Nana. Sikia mwanamke, sitamwacha Bieba kwa ajili yako. Lazima nipambanie haki ya Kendrick, na kama una hata mshipa wa aibu basi kaa mbali na mume wangu na mtoto naye. Ah, mmoja tu au na mwingine? Unamaanisha nini? Na mapacha yake tumboni mwangu sasa. Kama Bieba anatakiwa awe na mwanamke kwa ajili ya amezaa naye, mimi na watoto wawili, watoto wake wawili. Hapana Nana. Hapana, siruhusu hilo kamwe. Utatoa hiyo mimba, nasema utaitoa. Hebu kata simu, tunatusumbua wewe, alijibu Nana akiongezea mfyonzo na kukata simu yenyewe. Nyenye nyenye nyenye, mjinga mkubwa wewe. Nana aliweka simu pembeni na kulala zake, ila iliita tena. Alichukua akaikata na kuizima kabisa. Haya, piga sasa wewe, si mtaalamu wa kupiga. Nana alirudi kitandani akajilaza kwa mara nyingine, na alipopitwa na usingizi alisikia kitu. Amka twende. Bieba nataka kulala jamani. Hebu amka kwanza, nimemleta huyo Lafa hapo akwambie kwa nini nilimpeleka na gari kwake. Amka twende. Aniache bwana, mimi nimechoka eti. Sijalala usiku kucha eti. Bieba alimburuta Nana na kumvuta kwa mguu wake na kumbeba juu juu. Alimfikisha sebuleni na kumwamsha tena. Amka basi umsikilize Bobuliski huyo hapa. Nana alifunga macho yake na alipomwona Bobuliski aliyafumba tena. Bieba alimweka kwenye sofa kisha akaenda kuchota maji ya baridi kutoka kwenye friji na kumwagia usoni. Ai Beba! Aliita Nana ambaye alishtuka hadi usingizi wote ukakata. Amsikilize mwenyewe. Oya wewe, jielezee. Mam, nilimwomba Mr. Handsome, hilo sio jina langu, alikazia Bieba. Samahani, nilimwomba bosi Bieba anipeleke kwangu kwa kuwa alikuwa akienda kwenye njia ile, ilikuwa na njia ilikuwa ni moja. Na hiyo picha status, akauliza Bieba. Amini nipiga tu, sikuwa na maana yote jamani. Umemsikia? Akauliza Bieba, na wakati huo Nana alikuwa akimtizama kwa hasira kutokana na maji ya baridi kumwagia usoni. Hebu rudia tena, hajakuelewa bado. Nimemuelewa. Bobuliski, nenda zako kazini, achana na huyo kichaa huyo.
Alisema hilo Nana huku akitazama nguo zake zilizokuwa zimeloa. Haya sepa, alisema hilo Bob akiwa amemkazia macho Bobrisky. Bobrisky aligeuka akiwa amefula kweli kweli. Sura aliyokuwa akionyesha mbele ya Bieba na Nana ilikuwa ni tofauti na pindi alipogeuka. Bieba alimpita na kutoka nje akipanda gari lake na kuondoka. Bobrisky alikunja ngumi yake sawa sawa. Nitakuonesha Nana, nitakuonesha wewe na huyo mwanaume wako. Siku ya leo mtalipia kwa kunizalilisha mimi na kuahidi hilo. Yaani Bieba ndo nini ambacho kuniloanisha hivi jamani? Yaani kanishtua hadi nimeperiodi. Alifyonza Nana na kuanza kuvua nguo zake. Upande mwingine wa simulizi, amenijibu vibaya sana mwanamke mama, na ameniahidi ya kwamba atamfanya Bieba simpende mwanae. Beverly akatoa tu pumzi na kuonesha kusikitisha kwa nje. Kiukweli Laila bora angelikuwa Brown, lakini Bieba hata mwenyewe amenishinda, siwezi kabisa kuahidi chochote kile mwanangu wa Bieba. Ila naweza kukuahidi juu ya Kendrick kwamba atapata kila anachokitaka bila kupungukiwa na chochote. Lakini mama Kendrick anataka mapenzi ya baba na mama na sio mapenzi ya mzazi mmoja. Yaani baba yuko hai, mimi niko hai, kwa nini mtoto wangu alelewe na kama yatima? Laila, kwa upande wangu mimi nadhani sio Kendrick tu anastahili furaha peke yake, na sitaki ukose furaha yako kwa ajili ya Kendrick. Hata mwenyewe unahitaji kuwa na furaha. Una maana gani mama? Unaweza kulazimisha na baba kakubali, lakini utaishije na mwanaume ambaye ndani ya moyo wake ana mwanamke mwingine? Niamini mimi nikikwambia inaumiza sana. Mama, mimi nimelelewa bila baba, sitaki iwe hivyo pia kwa mwanangu Kendrick. Sijali kuhusu furaha yangu mimi. Nataka mtoto wangu Kendrick aonje ladha ya kuwa na wazazi wawili. Kabla Bi Evelyn hajamjibu, walisikia viatu vikiingia na maongezi yao yalikadirisha hapo hapo. Haya, amka twende hapo. Kwenda wapi? Utajua tu, twende. Bali mkamata mkono na kumtoa mgugu mgugu. Jamani, wewe vipi unanipeleka wapi jamani? Alalamika Laila ambaye aliingizwa ndani ya gari na mlango ukafungwa. Bieba alielekea upande mwingine ambao ni wa dereva na kuliwasha gari kisha kaondoka. Alimfikisha kwenye nyumba ya Nana na Laila aliuliza kwamba unanipangia mimi na mwanao nyumba nyingine ili uende ukaishi na huyo mwanamke wako nyumbani kwa mama, si ndio? Si ndio? Alipomaliza kuzungumza tu mbele alimuona Nana aliyekuwa anakunywa chai. What? Kwa nini umenileta kwenye nyumba ya huyu mwanamke? Ili utoe maelezo ya status yako uliyoposti. Umemchanganya mke wangu hapana, sema nilikuwa nakuogesha. Bieba, una akili kweli wewe? Hivi ni kwamba hujui kati ya sisi wawili nani ni mke wako hapa? Nana aliinuka na kumwambia Bieba, toa takataka yako hapa kwangu, sitaki kuiona. Alafu uje bafuni niogeshe, nimechoka mimi. Alishangaa Bieba na mwisho akatabasamu. Sawa mke wangu, nakuja. Awe toka nje. Nitamuua huyu, alizungumza Laila akiokota kopo la maua lililokuwa liko mezani kwa kimfuata Nana kwa nyuma. Nana mkorofi. Kopo lake lilidakwa hata kabla hajamfikia na alishikwa mkono kisha katolewa nje ya geti kabisa. You better behave kwa sababu unifahamu vizuri mimi wala usitaki kunifahamu upande wangu wa pili. Amini nikikwambia utanichukia Laila. Bieba aliita Laila akiwa anagonga geti ambalo lishafungwa tayari. Bieba! Beba aliufunga mlango wa sebuleni kisha haraka haraka alikimbilia chumbani. Ila aliposhika tu kitasa cha chumbani kilikuwa kimefungwa. Nana aliita Bieba akitikisa tikisa kile kitasa. Acha basi hizo funga, nakumbuka umesema umechoka nataka nikuogeshe. Mke wangu Mke wako huyo umemfungia nje huko. Alijibu Nana aliyekuwa mlangoni akitabasamu. Mimi mke wangu amenifungia nje. Nana, hebu fungua bana, sio vizuri tukae nyumba moja alafu vyumba tofauti chimami wangu Anataka kulala, mimi nimechoka Bieba, ondoka. Mimi sikusumbui kabisa. Wewe fungua tu mlango hapa uone. Alafu sikia, kuna kitu nataka nikuonyeshe kwenye simu yangu, hebu fungua basi. Mimi sitaki kuona. Alijibu Nana akiwa anajizuia kucheka. Sawa tu, nitese wakati mimi naumwa. Alijisemesha Bieba kwa sauti ya kinyonge na Nana alitulia akisubiria kama ataongea tena, ila palikuwa kimya kisha kishindo kikubwa kikasikika puu. Bieba aliita Nana haraka haraka akiufungua mlango na alidakwa na Bieba tumboni kisha akaingia naye ndani chumbani. Mjinga wewe, umenishtua eti. Unataka kuniua leo au? Akauliza Nana. Asa mtu naambiwa fungua mlango na hutaki. Bieba, mimi sitaki bana kushtuliwa hivyo. Umenimwaga maji ya baridi hadi nimebleed ghafla ujue. Bleed gani tena jamani leo hii jamani? Akauliza Bieba huku akiwa ameishiwa pozi. Kwani kuna bleed ngapi? Ndio bleed kama bleed yani. Mambo gani sasa hayo? Hebu nione. Uone nini? Hebu toa ujinga wako hapa.
Nana aliupiga mkono wa Bieba aliyokuwa akiuelekeza sehemu itokapo hiyo blade. Nathibitisha tu bana, unadhani mimi ni muongo kama wewe au? Aliuliza Nana, na Bieba alimsogelea akamshika mkono na kumketisha kitandani. Kwanza tuna maongezi marefu sana, lakini kabla hujaanza maongezi yangu tunaanza na yako. Maongezi gani? William nani? William gani? Alihoji Nana. Haya, yule mwanaume aliyejitambulisha kama mpenzi wako ofisini alikuwa nani? Mimi simjui hata jina na wala hata ametokea wapi. Kwa hiyo akaja tuna kukubusu, akauliza tena Bieba. Na hapa simjui wala sijawahi kumuonaga. Nilishangaa tu mtu kanibusu mbele yako. Sasa hapa nani ambaye amekupangia? Alihoji Bieba, na hapo Nana akatulia kimya zaidi ya dakika moja. Sawa, labda nikuulize tena, hapa nani ambaye amekupangia? Ni kwa mtoto wa mjomba wangu anaitwa Nasili. Yeye ana hela hela kidogo hivyo amenipangia huku na kuniambia nisikae sehemu ambazo kuna mchanganyiko wa watu. Ya ndio ni yeye, alijibu Nana. Anaitwa nani umesema? Nasiri. Haya, alijibu Bieba na wala hata hakutaka kuchunguza zaidi. Tayari? Aliuliza Nana. Ndio. Au kuna kitu sijakuuliza na unataka mimi nikifahamu labda? Hapana, hamna, alijibu Nana. Haya, tunapaswa kuzungumza kuhusu mimi sasa. Umeniamini? Aliuliza Nana. Ndio, alijibu Bieba, na Nana alishangaa. Mbona hajaulizwa maswali mengi wala kutiliwa mashaka kabisa? Nana, sisi ni mume na mke, tunapaswa kuaminiana, alijibu Bieba baada ya kuona mashaka ya Nana usoni mwake. Nana alibaki akimtazama Bieba na alijikuta akiwa anamkumbatia tu. Mbona umekuwa emotional hivyo, kuna nini? Alihoji Bieba. Nana alimkumbatia zaidi bila kusema lolote lile. Bieba alitabasamu tu na kisha akamkumbatia zaidi. Upande mwingine wa simulizi, unasemaje? Amenzalisha sana Bieba. Saliha amenitia aibu mimi mbele ya yule mwanamke wake. Laila, sikuelewi. Yaani amekubeba na kukupeleka kwenye nyumba ambayo Nana anaishi huko na akataka umueleze Nana kuhusu status yako. Saliha, naona unaona kiasi gani nimezalishwa mimi. Sina hata nguvu za kumtizama huyo Nana tena. He, kweli Bieba kalogwa. Naise, hapo hapana, huyo amelogwa, niamini mimi nikikwambia kwamba amelogwa. Bieba hakuaga hivi hata mara moja yani. Natamani kumuoa huyo mwanamke. Na kwa nini usifanye hivyo? Akauliza Saliha, na Laila aliinua macho yake kwa uoga na kumuuliza, umesemaje wewe? Tunapaswa kumuoa kwa sababu ameshafika mbali sana. Unajisikia wewe kumuua mtu? Wewe ni mtu unayemuongelea hapo, sio kuku eti. Kama hutaki basi, alijibu Saliha. Wewe ni mshenzi sana, alisema Laila na kubeba pochi yake akiondoka, huku bado akiwa anamshangaa Laila kwa ile kauli yake. Saliha alipiga meza kwa hasira. Yaani mimi, William, Laila, Bobuliski bado hatujaweza kumwachanisha Nana na Bieba. Hapana, sina haja kuwategemea ma useless, nitatumia fursa hii mimi mwenyewe. Bobuliski alizama ndani na Saliha alimtizama. Kwa namna jinsi ulivyo usije ukaniambia naye Bieba alikupeleka muombe msamaha Nana. Ndicho chokifanya Madam Saliha. Yaani mimi ni wa kumuomba huyo binti msamaha? Hapana, this was too much. Yeah, imekuwa too much hadi mimi nimefikiria kwa nini tusimuue. Akauliza Saliha kwa mtego, na Bobuliski akatoa macho kwa mshangao kwa sekunde kadhaa kisha akamuuliza, tumuue? Wewe unashauri nini labda? And sijakwambia Laila ametoka hapa naye pia yuko radhi kumuua Nana kwa ajili ya Bieba. Hapana, kwa nini afanye hivyo? Mimi ndo napaswa kufanya hivyo. Yeah, na kwa nini nimesema nikwambie wewe? Kwa sababu wewe pekee ndo mwenye mapenzi ya dhati na Bieba na lazima uthibitishe hilo kwa kumuondoa Nana njiani. Saliha alifungua pochi yake na kutoa silaha akaiweka mezani. Nadhani unajua namna sahihi ya kuitumia. Bobuliski karudi nyuma baada ya kuona tu ya kuweza kuiona tu silaha machoni mwake live. Mungu wangu, ni bunduki hiyo. Shish, kelele nyingi za nini sasa na hivyo? Akauliza Saliha akiwa anarudisha bastola yake kwenye pochi. Kafunge mlango uje tuongee. Upande mwingine wa simulizi. Lakini huo upande wa simulizi msikilizaji utakuja kuupata katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri na kwenda kwa ajili ya msaidizi wa bosi Nana, iliyoandikwa na Sariha, hapana, iliyoandikwa na Salma Rashid Ramadhan na kusimuliwa direct ni kutoka hapa Simulizi Mix. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tukutane kwenye 7 na 8 katika kuimalizia simulizi mpaka mwisho kabisa. Unaweza kuipata sasa hivi kwa kutucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012 au baki hapa pa Simulizi Mix kisha umesubscribe kupata maendelezo kutoka Simulizi Mix, japo kwa kusubiri lakini utafika mpaka mwisho. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 na 8 kumalizia simulizi yetu. Bye bye.